Oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, hakuachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Piga makofi vigelegele kwa Yesu. Mungu wa mwanzilishi hawezi kukuacha kamwe katika shida ulio nayo. Mtegemee Mungu wa mwanzilishi, Mungu wetu wa zamani. Yeye hawezi kukuacha kamwe. Piga makofi vigelegele kwa Yesu. Katika kuimba kwetu, oh, katika kuimba kwetu, oh, katika kazi zako, oh, katika kazi zako, oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu, oh, haniachi pweke, oh, haniachi pweke, oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Piga vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi kwa Mungu wa mwanzilishi jamani. Yeye ndiye ametupatia uzima na afya. Piga makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Shangilia, shangilia Mungu wa mwanzilishi kwa uzima wake. Yeye ametupatia uzima, tumeona mwaka wa baraka. Vigelegele kwa Yesu. Oh, haniachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, haniachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, haniachi pweke. Oh, haniachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wetu.
Hey, na hizo ndizo nyimbo zetu. Mungu wa baba missionary awabariki sana.
Makofi, makofi kwa wanakwaya, makofi. Tuwaongezee makofi tena kwa furaha. Ninawasalimu ndugu zangu kwa jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Ninamshukuru Mungu sana wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake,
I really thank God of the founder in his servant,
kwa sababu vimempendeza tena
because he has been pleased again
kutulinda na kutujalia tena kuwa pamoja asubuhi ya leo.
to protect us and enable us to be together this particular morning.
Hizo ni huruma na maombi ya mtumishi wa Mungu, Mungu anamsikia.
Through the mercies and the prayers of the servant of God, God hears him.
Hatuna kitu cha kujivunia mbele za Mungu,
We are not proud before God personally,
bali ni rehema za Mungu kila wakati kukusanyika pamoja.
but it's only the mercies of God every time gathering together.
Amen.
Amen.
Mungu ndani ya mtumishi wake ana maneno mema mengi ambayo anatutakia kila wakati.
God in his servant wishes us good every time in his servant.
Ndipo juzi tukafundishwa, tukaambiwa tu watu wa kuchukiana,
The other day we were taught and we told you are people who hate one another.
hatuna kupendana, hatuna kuhesabu mwingine bora.
We don't love one another. We don't esteem other fellows worthy.
Mwaka huu kila mmoja akusudie mwenyewe, aseme wakati huu nataka niwe na imani iliyo na matendo ya kupenda kila mmoja.
This year, everybody to determine himself and say, this particular moment, I want to have the faith with the actions to love everybody.
Hivyo ndivyo tutakuwa tuko pamoja na mtumishi wa Mungu.
That will be equal with the servant of God.
Amen.
Amen.
Tunalofundishwa kila wakati, tujaliwe sote kwa ajili ya huruma za Mungu
We are taught every time. Let's all be enabled by the mercies of God to get into actions and getting into works.
kuingia katika matendo, kuingia katika matendo. Usio mwongofu wa kawaida kila wakati.
Don't be a normal self person every day.
Mtu wa Mungu anapewa maneno makubwa sana ya kutufanya sisi tumuone Mungu.
The man of God is given very great works that makes us to see God.
Lakini tunakaa mbali na Mungu, maana tunayofundishwa hatuyatii maanani na hatuna matendo nayo.
But you are very far from God because what we are taught, we don't consider them and we don't have actions towards them.
Lakini kama vile tunavyofundishwa, mwaka huu neno la kuanza mwaka lilikuwa nzuri sana, kubwa sana, na lilianza tangu mkutano.
But as much as we are taught, the word to start the year was so good. And it started from the crusade.
Amen.
Amen.
Tangu mkutano.
From the crusade.
Mungu wetu katika neno lake anasema hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote.
Our God in his word says there's none who saw God any given day.
Mtu akisema kwamba anamjua Mungu naye hampendi ndugu yake ni muongo.
When one says he knows God and he doesn't love his brother, he is a liar.
Amen.
Amen.
Ndivyo kila wakati tunasukumwa kwa kuhubiriwa na kufundishwa ili tuwe na kupendana, tutoke katika uongo ambao tunaishi nao kila wakati.
Therefore, every time we are pushed through the preaching and teachings that we may love one another and get out of lies that we live with every time.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu unapomsikiliza, msikilize kwa bidii, msikilize kwa moyo, usimfananishe.
The man of God, whenever you listen to him, listen to him diligently and listen to him heartily. Don't compare him
Ukisema ndiye yule aliyekuwa akijenga, ndiye yule aliyekuwa akifanya kazi hii, mchukulie kitofauti kabisa.
and saying he's the one who used to construct. He's the one who used to work manually here. Esteem him differently, totally, that in my heart,
Mimi moyoni mwangu nimegeuza moyo wangu sana kumwona mtumishi wa Mungu ni mtu wa tofauti sana moyoni mwangu, maishani mwangu.
I've really changed my heart. Seeing the servant of God to be a very different person in my life and in my heart.
Na ninaona Mungu akinijalia kumwelewa, kumpokea kwa kila jambo analotufundisha.
And I've seen God enabling me to understand him and receiving him in every word he's teaching.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Let's clap for the Lord Jesus.
Makofi kwa Mungu wetu.
Let's clap to our God.
Kuna neno limeandaliwa wapendwa.
There's a word prepared, beloved.
Kuna neno limewekwa tayari.
There's a word set already.
Kuna neno limeandaliwa kwa ajili yako.
There's a word set for yourself.
Jitayarishe upya tena asubuhi ya leo.
Prepare yourself afresh this morning.
Shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Kiri yale maombi tuliyoombewa katika mkutano.
The prayer that was conducted for us upon the crusade.
Kuna mambo mengi yatabadilika, yatabadilika, yatabadilika kwa jina la Yesu.
There are so many things will change in the name of Jesus.
Heri uwe pamoja na mtu wa Mungu, maana ana mafundisho yale yale, elimu ile ile iliyokuwa ndani ya mtumishi wake missionary, ndiyo hiyo anaiendeleza kwa wingi, kwa furaha, kwa kuzidi.
Let's be together with the servant of God. Because he has the teachings, the same knowledge that was in his servant missionary. That is the same he's teaching even now.
Anatuongoza sana kwa msingi ule ule wa missionary, mtu wa Mungu.
He is leading us very well in the very foundation of missionary, the man of God.
Kwa hivyo tuwe tayari ndugu zangu kwa neno la ajabu ambalo limeandaliwa tena ndani ya mtumishi wake.
So let's be ready, brethren, in the wonderful word that has been prepared again in his servant.
Ukusudia kusikiliza zaidi.
You determine to listen more.
Kuna mambo yatabadilika maishani mwako asubuhi ya leo utakapokuwa tayari kumpokea mtumishi wa Mungu.
There are things that will change in your life this particular morning. When you'll be ready to receive the man of God.
Utakapokuwa tayari kumpokea mtumishi wa Mungu.
When you'll be ready to receive the man of God.
Na wasi sote kwa jina la Yesu tuinamishe vichwa vyetu.
I beseech you all in the name of Jesus. We bow down our heads.
Asante Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Asante Mwokozi kwa sababu ya upendo wako mkuu. Mungu wetu Bwana, umetulinda, umetuchunga wiki nzima Bwana, tukifanya yale na yale. Mungu wetu umekuwa mlinzi wa ajabu, umekuwa kiongozi mwema, umekuwa ukitutetea na lile na lile hata kufikia asubuhi ya leo. Mwokozi mwema, nakushukuru kwa ajili ya kutuweka tayari mbele za mtumishi wako Bwana. Naye tayari mtumishi wako umemwandaa tayari kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya roho zetu, ili Bwana tukapate kusikiliza upya na kusonga mbele kwa ajili ya mema ambayo umehatarisha asubuhi ya leo. Hivyo Mungu mkuu, ajalia mkubwa kwa mdogo kusikiliza, kupokea, kujifunza Yote ambayo Bwana umeandaa ndani ya mtumishi wako, na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako umetayarisha kila mmoja vilivyo asubuhi ya leo. Asante Bwana kutenda, asante kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ndugu yangu, jiweke tayari kwa neno, maana limewekwa tayari.
Be ready, beloved, because the word is also said already.
Nalo ndilo hilo linakuja, litakufikia mahali popote ulipo.
And it's forthcoming right now. It will reach you wherever you are.
Heri uwe tayari kusikiliza na kuruhusu neno hili ndani ya moyo wako.
It's better you be ready to listen and allow this word in your heart.
Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana kwa neno ambalo Mungu amekuandaa kwa ajili ya maisha yetu asubuhi ya leo.
Welcome the servant of God. Welcome so much. In the word God has given you for the sake of our life this morning. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Je, muko wazima?
Are you all right?
Na je, mna amani?
And do you have peace with you?
Shukrani kubwa kwa Mungu wetu
So great gratitude to our God
kwa kutulinda
for protecting us
mpaka ametuvusha mwaka mpya.
till he has made us cross to the new year.
Leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi, ya mwaka,
This being first Sunday of the year,
ya mwezi, ya mwaka.
first Sunday of the month, first Sunday of the year.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Something worth thanking God.
Ni neema yake kukulinda, kunilinda.
It is his grace protecting and protecting me too.
Hakuna aliyejua atafika siku ya leo,
There's no one who knew he'll attain this day.
lakini Mungu wetu alijua.
But our God knew earlier.
Alijua utafika leo,
He knew he'll attend this day.
alijua nitafika leo, lakini hakuna aliyejua.
He knew I'll come to this day. But there's no one who knew before.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ajuaye kesho ya mwanadamu ni Mungu.
Because whoever knows your future is God himself.
Mwanadamu anajua tokako, lakini aendako hajui.
As a human being, you know where you come from, but wherever you're heading to, you don't know.
Ndio Paulo alisema, kila mfanyalo semeni Bwana akipenda.
That's why Paul said, all you do, say God willing.
Semeni Bwana akipenda.
Say God willing.
Semeni Bwana akipenda.
Say God willing.
Maana unasema kesho nitaenda Mombasa na kesho nitaenda Malindi.
Because you say tomorrow I'll go to Mombasa. And tomorrow I'll go to Malindi.
Ni yako hayo.
That is your own.
Lakini Mungu
But God,
hujui amepanga nini.
you don't know what he has planned.
Ndio Paulo akasema semeni kila mfanyalo,
That's why Paul said, anything you do, say God willing.
Bwana akipenda, kesho nitaenda huku na kesho nitaenda huku na kesho nitafanya lile, Bwana akipenda.
Tomorrow I'll go this side. And tomorrow I'll go this side. Tomorrow I'll do this and this. God willing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukiwa hapa ni Bwana amependa.
So whenever you hear God has willed us to be here, it's not you, but the Lord has willed.
Si wewe umependa, Bwana amependa. Tukiwa hapa ni Bwana Yesu amependa.
When you are here, the Lord Jesus has willed us to be here.
Si wewe umependa, yeye ndiye amependa.
Not you who has loved, he has loved you to be here.
Ndio maana amekutia nguvu, amenitia nguvu kuja pamoja.
That's why he has strengthened us all to come together.
Rehema zake zimetufunika.
His mercies have kept us safe.
Ni kwa rehema zake Mungu wetu.
It is by his mercies, God.
Mimi bado naona wimbi na wingu la amani likitufunika.
I still see a cloud of peace covering us.
Nikitembea nasikia wingu la amani tu, maana si.
When I walk around, I feel a cloud of peace upon me.
Naona kama bado watu wamejaa na wako hapa.
I feel people are still here in numbers.
Lakini mara unatambua kumbe walirudi kwao.
Less do I know that they've gone back to their homes.
Na watu hawa wote aliyewaleta ni nani?
And all these people, who brought them?
Na aliyewapa kukaa kwa amani ni nani?
And who gave them to stay in peace?
Na aliyewalinda mpaka wamerudi mijini mwao ni nani?
And who protected them back to their homes?
Hakuna aliyesema amejikwaa njiani ni nani?
There's no one who call and say, stumble on the way.
Ni Mungu wa baba missionary mama.
God of a founder, father missionary, and a founder mother.
Si mtu aliyewaleta,
Not anyone who brought them.
si hekima ya mwanadamu, si kusomea kwa mwanadamu, si ujuzi wa mwanadamu, si diploma ya mwanadamu, ni diploma ya Bwana Yesu.
It's not a man's wisdom, not your knowledge as a man to bring them, not the knowledge of a human being, not your diploma as a human being, the diploma of the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama wewe huoni, mimi naona.
If you don't see that way, I see that way.
Si hekima ya mtu.
It's not anybody's wisdom.
Si kwa sababu mtu alienda ng'ambo.
Not because one went overseas.
Si kwa sababu mtu alienda ng'ambo ndio kwa akili zake na ujuzi wake na plus plus zake ndio alifanya watu waje na wakae kwa amani bila mtu kukanyaga mwingine, bila mwingine kugonga ngumi mwingine, maana yeye anajua hekima ya kulinda watu na plus plus zake, kwa sababu yeye ana ujuzi, maana alienda ng'ambo London au Israeli, hata akaingia kaburi la Yesu.
Not because one went overseas now through his understanding and his many plans made people to come here and stay in peace. No one stepping on the other's feet. No one punching the other. Because he knows the wisdom to keep people safe and his plans. Because he has the knowledge with him. Because he went overseas, London maybe, or Israel. He got to the tomb of Jesus.
Sasa kwa sababu ya hekima zake, hao alikanyaga huko Yesu alikozaliwa, ndio kwa sababu ya ujuzi wake.
Now because of his knowledge, or his step where Jesus was born, because of his knowledge maybe. No, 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 no.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anafanya kazi na wanyonge,
He works with the frail,
vitu vilivyodharaulika, visivyo na nguvu.
despised vessels, totally weak.
Basi kama wewe una nguvu, Mungu hatafanya kazi na wewe mpaka ukubali kuwa mnyonge.
So if you're strong, God won't work with you. It's until you accept to be weak.
Waache hekima zako, ujue ya kwamba kila tufanyacho ni kazi nzuri gani, ni mema gani, ni kwa rehema yake Mwenyezi Mungu.
Forsake your own understanding. Knowing that anything we do, whatever good work we do, any good thing, it is by the mercy of Him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya ujuzi wako, kwa sababu ya hekima yako, kwa sababu wewe una madigrii na una madiploma
Not because of your knowledge, not because of your wisdom, because you have the degrees with you, and you have the diplomas with you,
na ulisomea mpaka una masters.
and you school for that. You have the masters with you. No, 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 no.
Masters ya Yesu Kristo.
The masters of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anafanya kazi na wanyonge,
And Jesus works with the weak.
si wenye ujuzi na plus plus.
Know those who are knowledgeable and many plans with them.
Kwa hivyo karibuni sana mlio hapa, mlio kote duniani,
So welcome so much for those who are here and all over the world,
ambao mmechukua nafsi zenu,
that you've taken your time.
mmeacha starehe zenu kuenda kwa mikahawa
You've forsaken all your leisure, going to the restaurants
na kwa mabichi
and going to the beach places
na sehemu za burudani.
and all the places for leisure and luxury.
Uwezo mnao
You have the money with you
wa kuenda huko kote, lakini mmekaa chini, mlio ndani ya makanisa na mlio manyumbani, maana kanisa ni mbali, mnatusikiliza kwa mtandao.
to go to all those areas, but you've sat down, those in churches and those at homes, because the churches are far from you.
Mungu amwanzilishe awabariki sana tena sana sana.
You are live streaming. May God of the founder bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Wingu la amani, watu wamerudi mijini mwao salama.
A cloud of peace. People have gone back to their homes safely.
Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo
Kenya, Uganda, Tanzania, and Congo,
walifika salama.
they arrived safely.
Tumebaki na pasta wetu huyu
We are remaining with our preacher here,
Petro.
Pastor Peter.
Amen.
Amen.
Tulimwambia wewe baki hapa kwanza.
I told him to remain behind.
Basi keti tu. Haleluya.
Hallelujah.
Waache wengine waende.
Let the rest go.
Wewe ukae hapa na sisi uzidi kusikiliza na kujifunza mimi.
You stay with us here and continue listening and learning a lot.
Ndio maana tuko naye hapa.
That's why you have him here.
Lakini wale wengine
But the rest,
walipiga simu nao wamefika salama.
they call their rights safely.
Ni nani aliyewalinda watu hao wote?
Who protected all these people?
Mungu wao.
God all.
Mungu wao. Tumuogope yeye
We fear him.
mwenye uwezo wa kuiua roho na kuiangamiza.
With the power to kill and destroy the soul.
Wengi mnaogopa wanaoweza kuangamiza roho na
Many fear those who can destroy the soul,
wanaoweza kufisha mwili na roho hawawezi kuifanya chochote.
those who can destroy the body, and they can't do anything upon the soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaacha kuogopa Mungu.
You forsake fearing God.
Muogopeni Mungu mwenye uwezo
Fear him, God, with the power
wa kuhuisha na kufisha.
to destroy and restore back to life.
Tena roho ana uwezo wa kuiangamiza katika jehanamu ya milele.
And he has the power to destroy the soul in hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukosa pesa kuangamizi roho.
Lack of money can't destroy your soul.
Kulala njaa kuangamizi roho.
Going without food can't make your soul be destroyed.
Kuwa mgonjwa kuangamizi roho.
Being unwell can't destroy your soul.
Wengi mnaogopa waweza kuwa roho.
Many fear those who can destroy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnaogopa tabu za dunia hii, upungufu wa dunia hii, lakini mwacha kumwogopa yeye ambaye baada ya kuangamiza mwili hata roho nayo ana uwezo wa kuiangamiza.
You fear the problems of this world, the shortage of this world, but you forsake fearing him, whom after destroying the body, he also had the power to destroy the soul too.
Mungu mkuu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
The mighty God in Christ Jesus our Lord.
Muogopeni yeye.
Fear him.
Yeye ndiye alisema enyi wake tiini waume zenu.
He said, you wife, be submissive to your husbands.
Yeye ndiye alisema enyi wame pendeni wake zenu.
He said, you husbands, love your wives.
Muogope yeye.
Fear him above.
Ujapoishi na uchungu, ujue hivyo roho yako ikatoka leo inaangamia.
Whenever you live with bitterness, knowing that way, your soul should it depart today, it will be destroyed.
Maana yeye anapendezwa na amani.
Because he is pleased by peace.
Anapendezwa na amani.
He is pleased by peace.
Anapendezwa na amani.
He is pleased by peace.
Anapendezwa na amani.
He is pleased by peace.
Muogope yeye Mungu aliye.
Fear him, God.
Kijana, msichana, mama, mzee, muogopeni Mungu ambaye baada ya kuangamiza mwili na roho,
Boy or girl, men and women, fear him, God, whom after destroying the body and the soul,
baada ya kuangamiza mwili
after destroying the body,
anaweza tena kuiangamiza na roho nayo.
he can furthermore destroy the soul too.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Luka 12 mstari wa 4 uteremke hapo chini.
Read for us Luke 12:4 downwards.
Wengi mmejaa kuogopa.
Many are full of worries.
Oh, najihadhari ugonjwa huu usinipate.
You are cautious this disease not to come upon me.
Wacha nitumie kinga nisipate na magonjwa.
Let me use protective, the disease is not.
Hayo magonjwa unayoogopa yanaua huu mwili, lakini roho, haleluya, mwenye uwezo ni Mungu
You fear the diseases. They are killing the body. But the spirit, hallelujah, one with the power is God to destroy even your soul.
wa kuiangamiza hata roho yako. Muogope yeye.
Fear him.
Mnafanya dhambi, lakini wasema kwa vile niko salama,
You commit sin. You say, because I'm safe,
nimejikinga na ugonjwa.
I've protected myself from the diseases.
Ugonjwa hauwezi kuangamiza roho yako, lakini yuko awezaye kuangamiza roho.
A disease can't destroy the soul. But there's one who can destroy the spirit.
Unaua huu mwili ugonjwa, ufanye huu mwili
The disease can kill the body and make
uwe unaharibu huu mwili, lakini roho hauna mamlaka.
it's corrupting the body. But the soul,
Ni heri muogope yeye awezaye kuangamiza mwili na roho pia.
it's better fear him who can destroy the body and the soul too.
Mungu juu katika Kristo Bwana wetu.
God above in Christ our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mali haiokoi roho.
Wealth can't save the soul.
Hata ukawa nayo dunia yote
However you own the whole world, it can't save the soul.
haiokoi roho. Fedha na dhahabu haziokoi roho.
The silver and gold can't save the soul.
Anasema Mungu wetu katika Mithali, fedha yao wala dhahabu yao haitawaokoa siku za shida.
Our God says in Proverbs, their silver or their gold won't save them in the days of trouble.
Fedha yao wala dhahabu yao haitawaokoa siku za shida.
Their silver or their gold won't save them in the days of trouble.
Hata ukawa nazo mamia na maelfu na malaki.
However you own the millions and thousands of money,
Muogope yeye awezaye kuiangamiza roho kwa kujiepusha na dhambi, kwa kujiepusha na dhambi, kwa kujiepusha na dhambi, kwa kujiepusha na dhambi.
fear him who can destroy the soul through avoiding sin, fleeing away from sin, fleeing away from sin, fleeing away from sin.
Tusomee Luka 12 mstari wa 4 uteremke.
Read for us Luke 12, 4 down.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
Basi.
And I say unto you, my friends, be not afraid of them that kill the body, and after that have no more that they can do. But I will forewarn you whom ye shall fear. Fear him which after he hath killed hath power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Bwana Yesu anasema huyo.
That is the Lord Jesus speaking that.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu.
I tell you, my very, my very friends, we are the friends of Jesus.
You see, sisi ni marafiki wa Bwana Yesu. Nawaambia ninyi marafiki zangu ninyi.
I tell you, my very friends,
Marafiki.
friends,
Msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi.
Don't fear them who kill the body. From there, they can't do anything more than that.
Ni mwili wameua, una njaa, unaenda uchi, ni mgonjwa, lakini zaidi ya hapo hawawezi.
They've killed the body. You're hungry. You're walking naked. You are unwell somewhere. But more than that, they can't do anything.
Zaidi ya hapo hawawezi.
More than that, they can't do anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Zaidi ya hapo hawawezi, shetani hawezi.
More than that, they can't do anything.
Ndio nasema mimi nawaonya,
That's why he says, I warn you
mtakaye muogopa ni nani?
whom you should fear.
Muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu tena ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu.
Fear him that after killing one, he has the power again to cast him into hell.
Naam,
Yeah?
muogopeni huyo
Fear him.
Mungu mkuu aliye mwenye uwezo
The mighty God with the power
wa kuhuisha na kufisha,
to destroy and restore back to life.
wa kufanya mtu awe fukara tena kumfanya mtu awe tajiri,
Make one bankrupt and again make one be rich.
wa kuinua na kushusha.
One to exalt and abase.
Muogopeni huyo Mungu popote pale ulipo.
Fear him, God. Wherever you are,
Uko kichochoro gani?
whatever street you dwell in,
Uko nchi gani?
whichever country you stay in, don't fear a man.
Usiogope mwanadamu. Mwanadamu mpende, mheshimu, lakini usimuogope.
Love a human being, respect him, but don't fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakufanya nini mwanadamu?
What will he do upon you as a human being?
Hata wajificha asikuone uendapo mabayani, usijue ya kwamba yeye hawezi kukuokoa na lolote.
You are hiding yourself, him not to save you, not knowing that he can't save you.
Mjaliwe kuogopa Mungu,
Be enabled to fear God, the young and old,
wakubwa kwa wadogo duniani, maana hakuna ajuaye saa wala wakati.
because no one knows the time or the hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa ujaliwe kujifunza kuwa rafiki wake Bwana Yesu.
Every time be enabled, learning to be the friend of him, Jesus.
Rafiki wa Bwana Yesu kila saa ana upendo,
A friend of the Lord Jesus has the love every time.
anajifunza kusamehe, anajifunza kuachilia, anajifunza kuwa na amani na watu wote, anajifunza kutenda mema, anajifunza kupenda wa nyumbani mwake, anajifunza kuheshimu wazazi.
Learning to forgive and learning to let it go. Learning to have peace with all and learning to do good and learning to love his household, learning to honor the parents, a friend of the Lord Jesus.
Rafiki wa Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Naogopa Mungu,
You fear God
maana anajua hata nikawa na vyote vyema duniani, hata nivae namna hii,
because he knows, however I own all good under the sun and dress very neat, this is not the kingdom of heaven.
sio ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Ndio wewe waweza kujaa vita, hata utakie mwanadamu mwenzako mabaya kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
You may be full of fights and you wish your fellow human being evil because of the property of this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue ya kwamba hata ukawa na fedha yote, hata ukawa na mali yote duniani, bado si kwamba roho yako iko salama.
Not knowing that, however you have all the money and have all the property of this world, it doesn't mean your soul is safe from there.
Roho yako bado haiko salama.
Your soul is not yet safe.
Maana hivyo umekuwa adui wa Mungu
Because that you've become an enemy to God.
kwa kuwa na chuki na mwingine, kwa kuwa na adui na mwingine,
Having the hatred towards somebody and having enmity towards somebody,
umekuwa adui wa Mungu.
you've become an enemy to God.
Na roho yako wakati wote ikatoka, haina usalama, maana wewe ni adui wa Mungu.
And should your soul depart anytime, it's totally not safe because you are an enemy to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haina usalama, haina usalama.
It's not safe. It's not safe.
Muogopeni yeye ambaye anasema Bwana Yesu, baada ya kuua mwili tena ana uwezo wa kuangamiza roho.
Fear him who says, the Lord Jesus, after killing the body, again, he has the power to destroy the soul.
Muogopeni yeye.
Fear him.
Anasema tupendane, anasema tuhesabiane bora, kila mmoja na mwenzake.
He says you love one another. He says you esteem one another worthy. Everyone to his fellow.
Haleluya!
Hallelujah.
Muogope yeye.
Fear him.
Hata kama jirani amekufanyia baya,
However your neighbors committed ill unto you,
hata kama amekutendea la fedheha, hata kama amekudharau, hata kama amekutukana, Bwana wa uhai na aokoaye roho anasema sameheni.
whatever he has done to you dismay, however he has disrespected you, however he has insulted you, the Lord who saved the soul says, forgive.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
When you forgive people their trespasses, that's when the Heavenly Father too will forgive you your trespasses.
Muogope yeye.
Fear him.
Haleluya!
Hallelujah.
Muogope yeye.
Fear him.
Hata kama na mamilioni kwa akaunti yako, si kwamba ndio roho yako iko salama.
However you have millions in your account, it doesn't mean your soul is safe.
Itakuwa salama hata huna kitu, lakini una amani na watu, huna neno na mtu.
It will be safe even when you have nothing, but you have peace with people. You have nothing against anybody.
Umekula mboga hata haijakarangwa, maana huna senti ya mafuta na kitunguu, ukafa saa hiyo na huna neno na mtu, una amani na watu wote, na mkeo na mumeo na jirani yako na mfanyakazi mwenzako na tajiri wako, moyoni mwako una amani.
You've eaten vegetables, not fried, because you don't have the money for the onions and the cooking oil. Should you pass on that time and you've nothing against anybody, you have peace with all people, with your wife and your husband, towards your neighbor, your fellow workmate, your boss, in your heart you have peace.
Roho yako ikatoka, unaenda peponi.
Should your soul depart, you'll get to paradise.
Haleluya!
Hallelujah.
Haiendi mbinguni maana umekula vinono.
It won't go to heaven because you've eaten fat things.
Kwa hivyo usidhulumu mtu kwa sababu wataka kula vinono.
So don't oppress anybody because you want to eat fat.
Usitendee ubaya jirani yako kwa sababu wataka ule vinono.
Don't do ill to your neighbor because you want to eat so special.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu anakukinga usipate fedha.
Because it's stopping you from getting money. No, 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 no.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ukawa nazo zote za dunia hii,
However, you own all of this world, all to belong unto you as a person, all the American dollars to belong to you,
zote ziwe zako, madola yote ya Amerika yawe yako, na Canadian dollars zote ziwe zako, na sarafu zote za kila aina duniani zote waambiwe shika ni zako, bado ufalme wa mbinguni si wako.
and all the Canadian dollars to belong unto you, and all kind of world currencies to be given unto you, still the kingdom is not meant for you.
Ikiwa ndani huna amani na yule na yule,
If in you, you don't have peace with that person, that person there.
maana Mungu ni amani.
Because God is peace.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ni amani.
God is peace.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia, mwogopeni huyo.
And I say unto you, my friends, be not afraid of them that kill the body, and after that have no more that they can do. But I will forewarn you whom ye shall fear. Fear him which after he hath killed hath power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him.
Nani huyo?
Who is he?
Ni nani huyo tunaambiwa tumuogope?
Who is he we are told to fear him?
Mungu aliye juu
God who is above in heaven.
wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo,
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa baba yetu mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi.
God of our founder father and our founder mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliyetupa kukaa kwa amani kusanyiko hili,
Who gave us to stay peacefully in our crusade.
tena akapeleka watu wake nyumbani salama
Again, he took his people back to their home safely,
kwa amani.
in a peaceful way.
Alitaka hivyo yeye.
He wanted that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine alitega masikio
One was so attentive,
akitamani kuwe na baya,
desiring evil to happen, but our God
lakini Mungu wetu akatupa kukaa kwa amani.
gave us to stay in a peaceful way.
Amen.
Amen.
Muogopeni yeye Mungu
Fear him, God,
kwa kutenda haki, kwa kupendana, kila mmoja na jirani yake.
through doing righteousness and loving one another. Everybody to his neighbor.
Jirani wa kwanza ni baba na mama, jirani wa pili ni mume au mkeo, jirani wa tatu ni ndugu yako kanisani na jirani yako.
Your first neighbor is your father and your mother. Second neighbor, the husband or the wife. Third neighbor is your brother. In church, your brother.
Mpendane, maana Mungu ni pendo.
Love one another because God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiishi hivyo, Mungu anakaa katikati na anatuita rafiki zake.
When we live that way, God will abide in our midst and He'll call us His children.
Tukiishi hivyo, Mungu anakaa katikati yetu na Yesu anatuita marafiki zake.
When we live that way, God will abide in us and Jesus will call us His friends.
Na tukiwa marafiki wa Mungu, maana tunatenda anavyotuamuru, kupendana, kusameheana, kutokuwa na neno na mwingine, basi anakaa katikati yetu na kila tuombalo atafanya.
And if you are the friends of God, because you execute His commands, loving one another, forgiving one another, not having anything against anybody, that is it, He'll abide in our midst. And all we pray, He'll do it.
Kwa nini asifanye?
Why shouldn't He do?
Na Mungu yuko katikati yetu.
And we are His friends.
Haleluya, atafanya.
Hallelujah. He will do it all.
Maana anakaa mahali watu wanapendana.
Because He stays in a place where people love one another.
Muogopeni yeye Mungu aliye
Fear Him, God above in heaven,
awezaye kufanya hai,
who can make one live.
tena yeye awezaye kuua,
Again, He can destroy at the same time.
ashushaye tena anaweza kuinua.
One exalting and abasing at the same time.
Karishaye tena anaweza kutajirisha.
One impoverishing and makes one rich again.
Uwezo ni wake.
He has the power with him.
Utamfanya nini?
What will you do upon him?
Anyeshaye mvua tena anaweza kufanya kuwe kukavu.
One who can cause the drought, he has the power.
Uwezo ni wake. Mungu mkuu aliye juu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
The mighty God in heaven. God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipenda mvua inyeshe na ikanyesha, vilio kila mahali, na tena ameisimamisha.
He loved the rains to come, and it rained everywhere. Again, he has stopped.
Uwezo ni wake.
He has the power.
Muogopeni yeye, Mungu aliye juu.
Fear him. God above in heaven.
Tamfanya nini?
What will you do upon him?
Oh, sijui kuna angamia huku.
I don't know there's destruction here.
Oh, sijui nyumba zaenda.
I don't know houses are flooded away here.
Kwake nyumba ni nini?
To him, what is a house?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwake nyumba ni nini?
What is a house unto him?
Oh, gharika sijui nyumba zinaenda, tusaidieni.
I don't know. There are floods here. The houses are flooded away.
Msaidiwe na nani?
Help us to be helped by who?
Na Mungu amesema ziende.
And God has allowed the rains.
Tena nitawapa nguvu za kujenga zingine.
I'll still give you the capacity to construct more than that.
Uwezo ni wake.
He has the power with him.
Na akafanya hivyo.
And he did that exactly.
Nyumba zikaenda, wengine wakafa, na ni wake aliomba yeye.
The houses were flooded away. Some died. And these are the people he created himself.
Mtamfanya nini? Na ni Mungu aliye juu.
What will you deal with him? It's God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Utamfanyaje?
What will you deal with him?
Na uwezo ni wake.
And he has the power with him.
Na uwezo ni wake.
The power is his.
Na ameshafanya.
And he has already done it.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogope yeye.
Fear him, God.
Wewe unafanya dhambi, kukesha kwa magesti na kwa vichaka, wasema ni mzima, siumwi mahali.
You're committing sin, staying in restaurants and in the streets, the bushes. You say, I'm well, nothing ill with me.
Oh, unaumwa tena mgonjwa mkubwa sana.
Fine. You have a very great pain with you.
Hiyo dhambi ndio umekuwa adui wa Mungu.
The sin that you become an enemy to God.
Chochote wakati wote za kukupata.
Anything, any given time can come upon you.
Muogope yeye awezaye kuua mwili na roho nayo anaweza kuiangamiza.
Fear him who can kill the body and can destroy the soul too.
Anaitwa Mungu mkuu aliyeumba dunia na nchi na vitu vilivyomo.
He is called the mighty God who created the world, everything in it.
Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Muogopeni yeye.
Fear him, God.
Mjaliwe hofu ya Mungu ya kumwogopa.
Be enabled the fear of God to fear him.
Usiogope Rimba wala nani na mwingine.
Don't fear Rimba or anyone else around you.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogopeni Mungu aliye.
Fear him, God above in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alituita hapa duniani, anataka ajitukuze maishani mwetu.
He's the one who predestinated us in this world. He wants to glorify himself in our lives.
Na anasema atakaye naje.
And he says, whosoever wills, let him come.
Unamzuia wewe mwenyewe Mungu kufanya kazi na wewe.
You are hindering God to work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja aliitwa na Mungu hapa.
Everybody was called by God here.
Mungu anataka atie mema ndani mwako.
God wants to put his good things unto you.
Uwe na maisha yaliyo tofauti, uwe na maisha ya baraka, uwe na maisha ya amani, uwe na maisha ya furaha.
You have a totally different life. You have a life full of blessings and life full of peace and a merry life.
Unamzuia wewe mwenyewe kufanya kazi
You are hindering him to work in you
kwa kutoamrika kutenda mapenzi yake.
for not being commandable to do his will.
Waishi utakavyo wewe.
You live as you wish.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamtii Bwana, shetani ndiye bwana wako.
The Satan, the devil is your master.
Mchague Bwana Yesu kuwa Bwana wa maisha yako.
Choose the Lord Jesus to be the master of your life.
Muogope yeye, amrika kwake yeye.
Fear him. Be commandable unto him, Jesus.
Anataka atie mema na utukufu maishani mwako.
He wants to give you good things and the glory in your life.
Muogope yeye mwenye uwezo wa kuisha na kufisha.
Fear him with the power to destroy and restore back to life.
Anataka akubariki, akupe mema na makao mazuri.
He wants to bless and give you good things and good places to stay in.
Anahuzunika anapoona anakuagiza nitumikie hivi, waogopa.
He is sorrowful when he sees. He is commanding you, serve me this way. You fear.
Waogopa mwili, maana utalala njaa.
You fear the body will go without food.
Anakuagiza nitolee zaka hivi, alafu waogopa, wasema mwanangu atakosa kile na kile.
He is commanding you, give me tithe this way. Then you fear. You say, my child will miss this stuff and this stuff.
Oh, watetea mwili,
Fine. You are defending your body.
maana ni mwili wote wautetea huu.
Because that way you are defending your body.
Waacha kuogopa yeye awezaye kuokoa mwili tena na kuangamiza.
You fear him who can save the body and destroy at the same time.
Amen.
Amen.
Muogope Mungu
Fear God
na Kristo Yesu Bwana wetu.
and Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye aliyekupa mwana na yeye ndiye aliyekupa mke, na anakuambia nitumikie hivi.
He's the one who gave you the child. He's the one who gave you the wife. And he's telling you, serve me this way.
Kule kusita, maana watetea mwili.
Hesitating because you are vindicating for your body.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwenye hofu ya Mungu naogopaye Mungu kama Ibrahimu, nimeomba mwana miaka yote hivi, unaniambia nimtoe?
But one with the fear of God and one fearing God, like Abraham. I've prayed for a child long time. You've told me to give him.
Akaenda naye akatandika kuni, akamwambia lala.
He He went with the child, laid down the firewood, and told him, lie here, because he feared God.
Mwana yeye anaogopa Mungu. Lala.
Lie down.
Na akachukua kisu.
And he took the sword ready.
Mungu akajua anachinja kweli huyu.
God knew he'll slaughter him truly.
Akamwambia Ibrahimu, basi nimejua unanipenda.
He told him, Abraham, stop it. I've known you do love me.
Akaitwa rafiki wa Mungu kwa kuamrika kutenda Mungu anavyotaka.
He was called a friend to God for being commandable doing what God executed him.
Maana ni nini?
What is the son to him?
Haleluya!
Amen.
Waacha kutii Mungu anavyokuamuru kwa sababu ya mwana, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya baba, kwa sababu ya mama, na Mungu anakuamuru waogopa mwili.
You forsake obeying what God commands you because of a child, because of the wife, because of the father, because of the mother here. And God is commanding you for you fear the body.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema wacha niwaambie mtakayemwogopa yeye awezaye kuua mwili
That's why he says, let me tell you one whom you should fear. Him who can kill the body
na roho nayo anaweza kuiangamiza.
and the soul too he can destroy.
Muogopeni yeye.
Fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo.
And I say unto you, my friends, be not afraid of them that kill the body. And I say unto you, my friends, be not afraid of them that can kill the body, and after that have no more that they can do. But I will forewarn you whom ye shall fear. Fear him which after he hath killed hath power to cast into hell. Yea, I say unto you, fear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akujalie hofu hiyo tu.
God to enable you that fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akujalie hofu ya Mungu ya kumwogopa yeye.
God to enable you that fear to fear him.
Utaitwa rafiki wa Mungu.
You'll be called a friend to God.
Tusomee Samueli wa kwanza 2
Read for us 1 Samuel 2,
mstari wa 6 uendelee mpaka wa 8 hata wa 9.
6. 1 Samuel 2, 6 to 9.
Samueli wa kwanza mlango wa 2
1 Samuel 2,
mstari wa 6 uendelee mpaka wa 9.
6, come down.
Bwana huua, naye hufanya kuwa hai. Hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha. Hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani. Awaketishe pamoja na wakuu, wakairithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atalinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
The Lord killeth and maketh alive. He bringeth it down to the grave and bringeth up. The Lord maketh poor and maketh rich. He bringeth low and lifteth up. He raiseth up the poor out of the dust and lifteth up the beggar from the dunghill, to set them among the princes and to make them inherit the throne of glory. For the pillars of the earth are the Lord's, and he hath set the world upon them. He will keep the feet of his saints, and the wicked shall be silent in darkness, for by strength shall no man prevail.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata kama umefanya dhambi namna gani,
So, however you've committed sin,
hata kama umefanya maovu namna gani,
however you've committed iniquities,
ndio maana Yesu alikuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
that is the reason Jesus came under the sun, to save men from their sins.
Naye anasema afichaye dhambi zake atafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuacha
And he says, one covering his sins will never prosper. But whoso confesseth and forsaketh, he shall get the mercy.
rehema atapata. Kwa hivyo hata kama uko chini namna gani, chini ya kutokuwa na mema umbali gani, usiogope kuwa chini.
So however low you are, very low, not having anything good with you, don't fear being down there.
Jaliwa moyoni mwako, Chini kule uliko, ujaliwe kutii la Mungu.
Be enabled in your heart. How low you are, being able to obey that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi chini uko mbali namna gani.
It doesn't matter how deep low you are.
Yeye huinua walio chini, hata kuzimu huko, tena huwaleta juu.
He lifts those who are down there from the grave down and brings them up to the surface.
Maana Yesu alipelekwa mpaka chini huko kuzimu,
Because Jesus was taken to the deepest end where no one was living.
kusiko na watu, apelekwa chini ardhini, yuko peke yake huko, hafai kukaa na watu.
When taken down to the grave, normally he's just alone. He's not worthy to live with people.
Lakini kwa sababu hakuwa na hatia, maisha yake yote hapa chini ya jua
But because he never had any fault, his entire life under the sun, he executed righteousness.
alitenda haki, hakuchukia mtu, alifanya mapenzi ya Baba Mungu,
He never hated anybody. He did the will of the Father God.
aliamrika kutenda mapenzi ya Mungu.
He was commandable to do the will of God.
Hata waliomchukia aliwapenda.
Those who hated him, he loved them back.
Hakuishi na uhadui na mtu, aliishi na amani na watu wote na kutenda haki zote.
He never lived with enmity towards anybody. He lived with peace with everybody around and executing all rights.
Aliogopa Mungu.
He feared God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kuzimu alikopelekwa, Mungu alimleta juu.
Where he was taken to the grave, God brought him back to the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe ujapokuwa chini gani,
You too, though you are very down
katika mabaya, katika kutokuwa na kitu, katika umaskini gani, katika ufukara gani, lakini ujaliwe kumtii yeye ahuishaye, Mungu mkuu katika Kristo Bwana wetu, na utii analokuagiza, utubu dhambi na uache, useme maovu ni basi, chuki ni basi.
in evil, in not having anything, in whatever kind of poverty, in whatever kind of bankruptcy, but be enabled to obey him who restores, mighty God, in Christ our Lord, and you obey what he commands you, repenting and forsaking sin, and say it's enough for evil, it's enough for hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuleta juu,
He'll bring you up.
atakuleta juu,
He'll bring you up.
atakuleta juu,
He'll bring you up.
atakuleta juu, atakuleta juu, maana yeye hana upendeleo.
He will bring you up. He will bring you up. Because there's no respect to persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme leo ni basi, uchungu ni basi, vita na mume wangu ni basi,
Say today it's enough. Bitterness is enough. Enough of fighting.
na kuona umetia matendo,
And to see you putting into action.
hata umenena lile la kukwaza linalokufanya kila siku unaishi na hasira na uchungu.
You've been offended well. That makes you every day. You live with the anger and bitterness.
Umefanyiwa hilo kweli, lakini umeachilia.
You've been untreated that way, but you've let it go.
Unapofanyiwa hilo, huwa unashinda umenuna,
Whenever you're dismayed that way, you normally stay murmuring.
huna utiifu kwa nyumbani mwako, lakini Mungu akuone umefanyiwa hayo kweli, yanayokufanya unashinda na uchungu na chuki,
You're not submissive to your partner, but God to see you. You've been mistreated that way, that normally you stay with bitterness and hatred,
lakini leo umefanyiwa hayo, lakini umeamrika kutolipiza kisasi.
but today you've been treated that way, but you've been commandable not to revenge back.
Hata mume ashangae, hata mke ashangae,
The husband to be surprised, the wife to be surprised.
atakuleta juu.
He'll bring you up.
Haleluya, atakuleta juu, maana yeye hana upendeleo.
Hallelujah. He'll bring you up because there's no respect of persons.
Amen.
Amen.
Yeye hana upendeleo,
He's no respect of persons.
atakuleta juu, atakuleta juu kutoka kule kule kwa njaa, kwa kutokuwa na kufanikiwa,
He'll bring you up. He'll bring you up from the hunger, not having any prosperity,
kama mama yule mjane
like that widow,
amezongwa na madeni, lakini akajaliwa kuamrika kutii la Mungu kama alivyoongozwa na mtumishi wa Mungu Elisha.
distressed by debts, but she was unable to be commandable, obeying that of God as she was led by the man of God Elisha.
Nikufanyie nini mimi?
What should I do unto you?
Una kitu gani?
What do you have with you?
Oh, sina kitu, mafuta kidogo tu ya mimi na wanangu nikarange nife.
I don't have anything with me. Some little oil for me with my children to fry.
Hicho ni kitu hicho.
That is something for you.
Majirani kwanza.
Neighbors first.
Mungu akamleta juu alipotii,
God brought her up. When she obeyed, when she obeyed, when she was unable to fear God, the hunger went away.
alipojaliwa kuogopa Mungu, njaa ikaondoka, akalipa madeni.
She paid the debts.
Hatusomi alirudiwa na njaa tena.
We don't read. The hunger came back unto her.
Alipojaliwa kuogopa Mungu na kutimiza mapenzi ya Mungu.
When she was unable to fear God and fulfilling the will of God.
Hata wewe usiogope.
You too don't fear.
Angalia sana hali hii ambayo imekuzonga
Look very well. The state that has depressed you,
ya kutofanikiwa, ya kutokuwa na amani, ya kutoona uzima pale.
No prosperity with you, not having peace, not being well around you.
Ni onyo gani Mungu anakuonya?
Which warning is God giving unto you?
Ni misemo gani Mungu anakuambia uache?
Which utterances is God telling you forsake them?
Mungu hakuonyi jambo.
Isn't God warning you anywhere?
Ni uadui gani ulionao mbele za Mungu?
Which enmity do you have anywhere before God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukaamua na utoke kwa njia zako hizo za kishetani hizo, uchungu wako huo
Should you decide and live your own ways, the satanic ways, your bitterness
na ukaidi wako huo na kutotii kwako huko, na Mungu akutie nguvu uweze kutii mapenzi yake, anakuwa rafiki yako saa hiyo hiyo, atakuinua.
and your obstinacy and not being submissive at it, and God to strengthen you, that you be able to do and obey his will, he'll be your friend any given time. He'll uplift you.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia ya leo watu wanaogopa yule
The present world, people fear
wanaogopa yule awezee kuangamiza mwili, ndiye wanayemuogopa
those who can destroy the body. Those are the people they fear.
Shetani.
The devil.
Wako mbioni kuokoa mwili huu, lakini hawatafuti kumwogopa yeye Mungu.
They are in a race saving the body, but they don't seek to fear him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wako dhambini, wamekesha kwa magesti, lakini wanajihadhari tu, mwili uwe salama, haoni ugonjwa, lakini hii dhambi hawachi.
They are in sin, stayed in guest house, but they are cautious only. The body to be saved, no illness to come, but they don't forsake this sin here.
Unafanya kazi bure.
You are working all futilely.
Haleluya.
Hallelujah.
Muogope yeye mwenye uwezo wa kuua mwili na roho pia.
Fear him with the power to kill the body and the soul too.
Ni Mungu mkuu aliye juu, Mungu wa haleluya.
Mighty God above in heaven. God of. Hallelujah.
Kijana, mzee, msichana, nani?
Boys, girls, men and women.
Amen
Amen.
kabisa.
That is it.
Tusamee tena hapa.
Read for us again the same.
Hata kama una ufukara namna gani,
However bankrupt you are,
una mbele wala nyuma namna gani, lakini ujaliwe kuogopa Mungu, kutii sauti yake anavyokuagiza,
totally destitute, but be enabled to fear God, to obey as his voice commands you.
umtumikie anavyokuagiza.
You serve him as he commands you.
Anaweza kukujia hata leo hata kesho
He can come unto you today or tomorrow
na kile kile ambacho ndio tumaini lako,
with what you totally depend on and tell you, give unto me this.
akwambie nitolee. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio mahali unapopatazamia kabisa, ndio penye tumaini lako kabisa.
And that's what you treasure very well in your life. That's what you've leaned on in your life.
Plus zako zote ziko pale pale,
All your plans are in your treasure there.
na uhai wako wote uko pale pale,
And all your living is in that treasure.
wewe na nyumba yako.
You with your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye anaweza kuja kwambie pale pale kwenye uhai wako pale pale, ambapo ndio uzima wako wote uko pale pale,
And he can come and tell you, right there where you lean on with your life, that all your wellness has been leaned on, and all your plans are treasured in, and tell you, serve me with this.
na plasi zako zote ziko pale pale, akwambie nitumikie na hii. Ujaliwe kuogopa na utende anavyokuagiza, umekuwa rafiki wa Mungu.
Be enabled to fear and execute as he commands you, you become a friend to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekuwa rafiki wa Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
You become a friend to God and Christ Jesus our Lord.
Anasema atakuja ajidhihirishe kwako.
He says he'll come and manifest himself unto you.
Atakuja ajidhihirishe kwako.
He'll come and manifest himself unto you.
Hata hakuna kitu kuwe na kitu.
Where nothing is, something to happen.
Hata hakuna amani kuwe na amani.
Where no peace, peace to happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ana uwezo wa kuinua, tena ana uwezo wa kushusha.
Because for him, he has the power to uplift, and he has the power to abase.
Ana uwezo wa kufukarisha, yaani wa kumfanya mtu fukara, tena ana uwezo wa kutajirisha mtu.
He has the power to impoverish one, to make one totally bankrupt. Again, he has the power to enrich somebody, because the silver and gold is his, and the world and everything in is his property.
Maana fedha na dhahabu ni mali yake, na dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Utamfanya nini?
What will you deal with him?
Haleluya.
Hallelujah.
Utamfanya nini?
What will you do to God?
Muogope yeye Mungu.
Fear him, God.
Mimi akaja kwangu, niko kwa makaratasi kabisa, tena vyura vinalia ndani,
He came unto me. I was living in polythene covered house, and the toads were so noisy in there.
na akaja kwa ile akiba ambayo ndio nimeiweka angalau nianze kitu ndio kwa makaratasi.
He came to the saving that I had kept, at least to start the foundation.
Tena akaja pale pale.
He came to the same saving.
Bwana akanijalia kuogopa kusema na nizidi kukaa kwa makaratasi.
The Lord enabled me to fear, saying, let me continue staying in a house covered with polythene papers.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanijalia Nikikataa nasikia amani hamna.
He enabled me Resisting peace was limited with me.
Nikisema mwana atasemaje, nasikia amani hamna.
When I questioned, the peace was limited in me.
Lakini nikisema kama watimei nasikia amani.
But when I say liwalo na liwe, I feel peace coming unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipofanya hivyo kutii, nikasikia amani sijasikia dunia.
When I did that, I felt the peace I've never felt before.
Amani kubwa.
Very tremendous peace.
Hata nikaenda kule nilikotumwa kule, nasikia amani kubwa.
Where I went, I was sent somewhere. I felt very immense peace.
Sikuwaambia watu amani yangu yatoka wapi, wala sikuwashuhudia mimi nimekuja, lakini nimefanya lipi?
I never told people where my peace came from. Neither did I testify that I've come to you. But I did this matter and this.
Maana hata nimefanya vitu na sikuona nimefanya kitu.
Because doing so, I never felt I've done something bigger.
Kumbe ile amani, Yesu amekuwa rafiki.
Yet the peace, Jesus had become my friend.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekuwa rafiki wa Bwana Yesu.
He had become the friend of Jesus.
Na Yesu ni mwana wa mfalme, mfalme Mungu mwenye vyote.
And Jesus is the Son of the King. The King, God, who has all.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu ni mwana wa mfalme,
Jesus, the King, the Son of the King.
mfalme Mungu ambaye dunia na vitu vilivyomo ni mali yake.
The King, that is God, whom the world and everything in is his property.
Sasa umekuwa rafiki yake.
So he became his friend, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni mwana wa mfalme, mfalme Mungu.
Jesus is the Son of the King. The King, that is God.
Baada ya wiki moja nikaona simu inapigwa na mtumishi wa Mungu mwenda zake, anasema Rimba, rudi.
Right after 1 week, a phone call was made by the servant of God to me, the late servant of God. He says, remember, come back here.
Nasikia amani tu mimi, nirudi.
I feel peace all the time. Should I come? Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi, rudi, njoo.
Come back. Come back here. Right.
Amen.
Amen.
Kumbe Mungu ameangalia huyu rafiki wa mwanangu,
Yet God has looked around. The friend to my son here.
rafiki wa mwanangu, na anakaa naye kwa matope, kwa visima vina.
The friend to my son here. And he's staying with him in the polythene covered house, potholes in. Right?
Huyu rafiki wa mwanangu na anaishi naye kwa matope, kwa vyura ni mwanangu Yesu.
This friend to my son here. And they stay in a muddy house where frogs are noisy. My son Jesus.
Amen.
Amen.
Mwanangu Yesu
My son Jesus
anakaa kwa rafiki yake, nyumba imejaa vyura, ambayo imejaa vitanda vinaoza miti yake, hata wameweka mikebe ya kimbo,
stays in his friend. The house is full of frogs and the beds are rotting. They put down the tins, the plastic tins,
na mwanangu anashinda humo na kulala humo.
and my child stays there, sleeping there. Right?
Mwanangu hawezi kulala mahali kama.
My son can't sleep in such a place.
Mungu akaangalia mwanangu Yesu
God looked around. My son Jesus,
anashinda kwa rafiki yake Rimba,
he's staying with his friend Rimba.
nyumba ni ya matope na makaratasi na vitanda anavyolazwa mwanangu, hata miguu imeoza na mzizimo.
The house is muddy and covered with polythene papers. And the beds where my child sleeps, the legs are rotten because of the swampiness.
Hata wametafuta mikebe ya kimba wameweka ili isiendelee kuoza.
They've sought for the tins and put down for the beds not to rot more than that.
Yule rafiki wa mwanangu yule hataendelea kulaza mwanangu kwa matope yale.
The friend to my son here, he won't continue keeping my son in the muddy house.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Right.
Amen.
Amen.
Simchague Yesu awe rafiki yako
Why don't you choose Jesus to be your friend?
kwa kukubali akuamuru kutii anavyokuamuru.
Accepting him to command you what he commands you.
Huyo anayekuamuru kae na uchungu kwa mume mchana kutwa mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, basi wazuia maendeleo mengi, maana uhadui wa mwana wa mfalme Mungu mkuu.
One commanding you to be bitter to your husband the whole day. So you are hindering a lot of progress because you are an enemy of the Son of the King God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akasema hapana, mwanangu hataendelea kulala kwa miti ya kuoza na matope.
God said no. My son won't continue sleeping in the rotten sticks, muddy house.
Mwanangu ni wa kulala kwenye tiles.
My son ought to sleep in a tile house.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo miti ya kitanda haiozi tena.
Today the beds are very safe.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Yesu anakutakia hayo.
That's what Jesus wishes you.
Na ninyi nyote mlio huko duniani.
And all of you all over the world.
Lakini mnapoishi maisha ya dhambi, uchungu, zinaa, ulevi, uovu mwingi, mmekuwa maadui wa Mungu na Kristo Yesu.
But whenever you live in sin, bitterness, adultery, drunkenness, a lot of iniquities, you become an enemies of God and Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unasema una mema, huna mema.
You say you have good things with you, you don't have yet.
Kama ungekuwa rafiki wa Mungu kwa kuwa rafiki wa Yesu Kristo mwanawe,
Would you be a friend to God? Through being a friend to Jesus, his son,
haleluya, ungekuwa na mema zaidi sana.
hallelujah, you'll be having more than that you have.
Unapoishi na uchungu na jirani yako, hata kumwazia maovu mabaya, umekuwa adui wa Mungu.
Whenever you are bitter to your neighbor, that you think evil upon him, you become an enemy to God.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Alisema tupendane.
He said we love one another.
Hata yule aliyekukwaza umpende, usamehe.
One who offended you, love him and forgive him.
Na mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na nyinyi makosa yenu.
And when you forgive people their trespasses, that's when the Heavenly Father too will forgive your trespasses.
Hivyo unavyosamehe jirani yako, na Mungu akuone jirani yako umemsamehe, ambaye amekufanyia jambo la kuwa ungemzira miaka yote, lakini wewe unamtendea mema tena kutoka ndani ya moyo wako, umekuwa rafiki wa Mungu na Kristo Yesu.
The way you forgive your neighbor and God to see you forgiving your neighbor whom has done something to you that you would have fought him all the years, but you do good instead. And again, from down your heart, you become a friend of God and Christ Jesus.
Haleluya! Ni chema gani utakosa?
Hallelujah. Which good thing will you miss?
Ni mema gani utakosa?
What goodness will you miss?
Ni uzima gani utakosa?
Which wellness will you miss?
Ni amani gani utakosa?
Which peace will you miss?
Na Yesu ni Bwana wa amani.
And Jesus is the Lord of peace.
Utakosa mema gani?
Which good things will you miss?
Haleluya! Na yeye ndiye mwenye uwezo wa kuhuisha
Hallelujah. And is the one with the power to destroy and restore back.
na kufisha. Hata kukaja magonjwa ya kifo na wakati wako wa kufa bado atakuhuisha.
However critical diseases come unto you, and your time to death is not yet, he'll restore you back.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usimwogope yeye awezaye kuua mwili na baada ya hapo amemaliza.
Don't fear one who can kill the body, and from there he can't work anything more.
Muogopeni yeye ambaye baada ya kuua mwili tena roho nayo anaweza kuiangamiza katika jehanamu ya milele.
Fear him after killing the body, and again he can destroy the soul too, to hell and eternally.
Ni Mungu juu.
That is God above.
Mwogopeni yeye.
Fear him.
Mfanyeni yeye kuwa rafiki, kwa kuwa rafiki wa mwanawe Bwana Yesu.
Make him to be a friend through being friends of his son Jesus.
Na utakuwaje rafiki wa Bwana Yesu?
And how will you be a friend to Jesus?
Kwa kutii anayokuamuru.
Obeying what is commanding you.
Mbona wewe waamrika kuchukia mkeo?
Why do you hate your wife?
Mbona wewe unaamrika kuchukia mkeo hata unamwacha njaa?
Why are you commandable to hate your wife? That you leave her without food.
Mbona wewe unaamrika kuchukia mumeo?
Why are you commandable to hate your husband?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi adui wa Kristo Yesu.
So you're an enemy to Christ Jesus.
Adui wa Kristo Yesu.
An enemy to Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Kivipi?
How does that happen?
Tena wamuomba Mungu niokoe, nipe mema.
Again, you pray to God, save me, give me good things.
Mungu yupe akupe mema?
Which God to give you good things?
Na anakuona uadui wa mwanangu Yesu.
And he's seeing an enemy to Jesus, his son.
Hayo ufanyayo anayekuamuru nani? Ni mwanangu Yesu.
What you're doing, who is commanding you? Is it my son Jesus? He's commanding you all this hatred around here, and the bitterness you have, and the enmity you have, and the wrangles you have.
Anakuamuru chuki hizi hizi na uchungu huu ulionao na uadui ulionao huu na vita ulivyonavyo, anayekuamuru nani? Ni shetani, si Bwana Yesu.
The devil, not the Lord Jesus.
Ya shetani ndio atakuja kwako.
Satanic things will come unto you, not the godly ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Dharau, husuda, fitina.
Despise, envy, discord.
Ndio maana mwanzishi alikuwa hapa anasema dhambi si zinaa tu na ulevi,
The founder mother was here. She used to say sin is not only drunkenness and adultery, bitterness, all envy, discord, hatred, despise, murmuring, questions.
uchungu, husuda, fitina, chuki, dharau, manunguniko. Mbona mtoke kwa hayo yote, ndipo mtaitwa wana wa Mungu.
Leave all that stuff. That's when you be called the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo mtaitwa wana wa Mungu aliye, na ndivyo mtakuwa marafiki wa Bwana Yesu.
That's when you be called the children of God who is above. And that will be friends to the Lord Jesus.
Yeye hata alipotukanwa hakutukana, alipoteswa hakuogofya mtu.
When he was reviled, he never reviled back. When he was afflicted, he never scared anybody.
Mbona wewe unawazia mwingine mabaya?
Why do you think ill upon your fellow?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mumeo, ni mkeo, ni jirani.
Beat your husband, beat your wife, your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Na hatuwezi wenyewe.
And we can't on our own.
Awezaye kututakasa tuwezaye yote ni Bwana Mungu.
One who can cleanse us to execute this is the Lord Jesus.
Anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu bila mawaa ni Mungu juu na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
He says, him who can keep you from falling and presenting in the exceeding joy without any fault is God above and our Savior in Christ our Lord.
Uwezo na yeye na enzi na utukufu na mamlaka.
He has the power and the throne and the glory and the authority.
Ni wewe hujataka.
It's upon you not willing to do.
Hatuwezi kujiumba wenyewe.
We can't create ourselves.
Hatuwezi kusema hapana kwa dhambi wenyewe.
We can't say no to sin.
Hatuwezi kusema ndio kwa utakatifu wenyewe.
We can't say yes to holiness.
Ni wewe utake, alafu ujue huwezi mwenyewe.
It's upon you to be ready, then knowing you can't on your own.
Kama Paulo alivyosema, kutaka nataka lakini kuweza siwezi.
As Paul said, I truly will, but I'm not able to execute.
Lakini umetaka na huwezi, atakwambia dhambi ndio hii.
But you've wanted and you are not able to do. He'll tell you the sin here.
Uliwaziaje babako?
How did you think upon your father?
Uliishije kwa baba na mama?
How did you live upon your parents?
Maana charity begins at home.
Because hadhi huanzia nyumbani.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Ikiwa huko ulichukia, ikiwa huko hukupenda, ikiwa huko ulidharau, ikiwa huko hukutambua, ikiwa huko hukuwa mwana wa amani, basi dunia yote ukienda.
Hallelujah. If you hated back, if you never loved, if you despised back, if you never recognized, if you are not a child of peace there, that is it, all over the world, wherever you'll be going.
Maana hadhi huanza nyumbani.
Because charity normally begins at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana Yesu akatoka juu mbinguni akaja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Hallelujah. That's why Jesus came from heaven and came under the sun to save men from their sins.
Hata kama uliishi hivyo, ukimwambia Bwana nisamehe, wahubiri wako humu humu.
However you live that way, you tell the Lord, forgive me. Preachers around here,
Kinasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
it says whoso covers the sin will never prosper. But one who confesses and forsaketh them shall get the mercy.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
Confess your faults among each other and pray for one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki na shida ni kwa ajili ya watenda maovu, lakini utukufu na heshima kwa watendao mema.
Tribulation and anguish upon the evil workers, but glory and honor upon the good workers.
Na ndiyo kazi iliyomleta Bwana Yesu.
And that is the work that brought the Lord Jesus.
Unamzuia wewe kufanya kazi, unamzuia.
You are hindering him to work. You are hindering him to work.
Ndio Yesu akaja.
That's why Jesus came.
Nikaambiwa toka huko uje.
I was told, come from wherever you are, come here.
Haya. Nikaja.
Then I came.
Nikaambiwa hapa kuna ndugu ametaka utoke kwa makaratasi.
I was told there's a brother here. Right?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tusomee tena hapo.
So read for us again the same.
Hapo hapo Samueli hapo.
Right there, book of Samuel.
Wa kwanza huyo mlango
1 Samuel 2,
wa pili 6
6.
Samueli wa kwanza mlango wa pili
1 Samuel chapter 2,
6 uteremke hapo.
6 down.
Bwana huua, naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atalinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
The Lord killeth and maketh alive. He bringeth down to the grave and bringeth up. The Lord maketh poor and maketh rich. He bringeth low and lifteth up. He raiseth up the poor out of the dust and lifteth up the beggar from the dunghill, to set them among the princes and to make them inherit the throne of glory. For the pillars of the earth are the Lord's, and he hath set the world upon them. He will keep the feet of his saints, and the wicked shall be silent in darkness, for by strength shall no man prevail.
Kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
By power no one will overcome.
Kwa nguvu.
By power,
Kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
by strength no one will prevail.
Kwa nguvu zake tu na akili zako na plus plus zako nyingi, hakuna atakayeshinda.
Through his own strength and his own understanding and your many plans, no one will prevail.
Atushindiaye ni Bwana Yesu.
One overcoming for us, the Lord Jesus.
Haleluya! Maana yeye alikuja chini ya jua tuwe washindi, tena zaidi ya washindi, na njia ni imani, kumwamini yeye aliyetushinda.
Hallelujah. Because he came under the sun that to be conquerors, and again more than conquerors. And the way is faith forward, believing in him who overcame for us.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye alikuja chini ya jua atushindie, tena tuwe zaidi ya washindi, tukae dunia hii bila mawaa.
He came under the sun to overcome for us, that you be more than conquerors. You abide in this world without any fault.
Naye anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And he says, be holy as I am holy.
Tutakuwaje watakatifu?
How will we be holy?
Na hatuwezi wenyewe, si kwa nguvu zetu, bali kwa yeye atutiaye nguvu na kwa yeye aliyetushindia.
And we can't on our own, not through our strength, but through him strengthening us. He overcame for us. The Lord Jesus.
Bwana Yesu. Ukimwamini yeye na utake na umwamini, uwezo anao.
We believe in him and want and believe he has the power with him.
Usikeshe kuwaza nitawezaje.
Don't think deeper overnight, how will I do?
Wataka.
You want.
Usikeshe kuwaza nitawezaje mimi, sijui hasira zimenishinda.
Don't think deep, how will I do this? I don't, the anger surpassed me.
Zimekushinda wewe, hazijashinda Bwana Yesu.
They've overcome you, but not the Lord Jesus.
Ni wewe ndio hujataka.
It's upon you not willing.
Wasema nitawezaje na mume huyu ndiye ananifanya mimi kila saa nakasirika,
You say, how will I manage this? With this husband making me angry every day.
na Nitawezaje?
How will I be able to stay?
Wanasema mtu uwe na amani, na mimi watu naoishi nao si wa amani, wana maneno mengi ya uchokozi.
They say you have peace. And the people I live with, they don't have, they are provoking me so much.
Yesu alikaa hapa duniani kwenye maneno mengi ya uchokozi na ya matukano na ya vita, na akashinda, ili ukimwamini yeye na wewe ushinde kwa jina la Yesu.
Jesus stayed in this world where the so provocations, where the insults and fights, and he overcame. That when you believe in him, you should overcome in the name of Jesus.
Believe in him.
What is this so impossible?
Hatuwezi wenyewe.
We can't on our own.
Wasemaje mimi siwezi?
How do you say I'm not able to?
Nani awezaye dunia hii?
Who is able in this world?
Hakuna awezaye.
There's no one able.
Wamchelewesha maana hujataka.
You are delaying because you don't want.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna awezaye.
There's no one able in this world.
Amen.
Amen.
Anasema atakaye na aje.
He says, whosoever wills, let him come.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna awezaye.
No one able.
Hakuna awezaye.
No one totally able.
Si degree wala sikusomea.
Not your degree or schooling further.
Sikusomea Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho ndio utashinda shetani.
No theology from the first page to the end page.
Ni imani katika Bwana Yesu.
Faith in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani.
Faith.
Mimi nikamwamini.
I believed in him.
Nikasema kama kijana hufa maana hana rafiki, na niwe wa kwanza kuzikwa.
I said, if a boy dies because he doesn't have a lover, let me die.
Niwe wa kwanza kuzikwa mtaani, maana huyo alikataa kuwa na marafiki.
Let me first be buried in the village because he refused to have a lover.
Naenda kuokoka.
I'm going to be saved.
Na kumbe ni Mungu amenivuta.
Yet God had done me that.
Na ndio wakati ndio ujana umeanza.
At a time I'm so hot in youthful time,
Miaka 16, 17 ujana umeanza.
around 16, 17 years of age, I was getting the youthful life.
Naingia kwa ujana, ndio damu zimeamka kabisa.
That's when the blood is bubbling and popping.
Ndio mimi nikaitwa kuokokani.
Then I came to salvation.
Na ni Mungu alinisaidia.
And it's God who helped me.
Maana hiyo nguvu ya laana niliyokuwa nayo mimi, laana za tamaa za laana, Mungu alijua.
Because the force of a curse I had, the last I had, amen, would it surpass that?
Amen. Ningepita hapo ningekufa na magonjwa ya laana.
I would have died because of so serious diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na nikasema moyoni,
And I said in my heart,
kama nikufa na nife huko huko.
if it means dying, let me die in salvation.
Wakasema mjinga ameokoka, na mjinga ameokoka, tunampatia mwezi mmoja.
They said, you're so dumb and very stupid going to salvation. We give you a month.
Mimi nikaamini hivi kwamba Mungu aliyesema usizini ana uwezo wa kumpa mtu.
I believe this way. God will say, don't commit adultery. He has the power to give somebody.
Kila amri Mungu aliyoandika hapa ndani ya kitabu chake, haleluya, ana uwezo wa kumfanya mtu aitii na uishi kama neno la Mungu lilivyo.
Every command God wrote here, in his Bible here, hallelujah, he has the power to make one obey and live as the word of God is.
Maana mwenye uwezo ni Bwana Yesu.
Because one of the power is the Lord Jesus.
Ni nani aaminie?
Who believes?
Mimi nikamwamini.
I believed in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Japo nilikuwa na nguvu za laana,
Though I had forces of a cars,
nililelewa mji, nyumba ni moja.
I was raised in a homestead. The house is only one.
Pale kwetu waliokuja juzi kwa matanga ya mama,
Those who came from my mother's burial,
kuna nyumba moja imebaki pale pale, zile nyumba za zamani za manyasi, mpaka ni huo mlango peke yake.
there's one house remaining there. The old Manyatta type of houses.
Mimi nilizaliwa ndani ya nyumba kama hiyo.
I was born in that Manyatta house, kind of.
Baba yuko humo, tuko humo, ni mbuzi, kuna kuku, wazazi wako humo, na haina room.
My father in there, we are there, goats, chicken in, the parents are there, and no room.
Ni yule kitanda kale cha wazazi kiko pale, nanyi mko kule na wale wako kule.
The bed this side for the parents, the children this side, and these are sleeping this side.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nyumba zetu za kwanza zile.
Those are our first houses.
Na mimi nilizaliwa nyumba kama hiyo.
And I was born in such a house.
Kama mliona iko bali ya mama mdogo wa baba mdogo imebaki pale.
If you saw when you came, there's one remaining there for my uncle.
Ndio nyumba nilizaliwa mule.
That is the house I was born in. The mattress,
Godoro nilikuja lijua hapa, kumbe kuna kulalia magodoro.
I came and knew it, the mattress here.
Nimemaliza form 4.
After fourth form,
Nyumba zile hazina magodoro.
such a house, you don't have the mattresses.
Si kwamba pesa hakuna, lakini kununua godoro utarobwa na wachawi.
It doesn't mean no money. But buying mattress, they say one will bewitch you.
Nilikuja fundishwa kulalia godoro hapa.
I was taught to sleep on a mattress in Miracle here.
Sasa nilizaliwa nyumba zile zile.
We were born in such a houses.
Wazazi wanasema watoto wamelala, wamelala watoto.
The parents say the children asleep.
Wamelala watoto, wamelala watoto.
They are asleep, the children asleep here.
Unajifanya umelala niko,
You're pretending to be snoring and sleeping deep.
kumbe usingizi hakuna.
Yet no sleep totally with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikio linasikia kila kitu.
You are listening to everything.
Tamaa zikaamuka zile za laana kabisa.
The last sprang from there.
Amen.
Amen.
Kama si mafundisho haya ya missionary baba yetu wa imani, mimi ningezikwa kitambo.
If it were not for these teachings of our founder father missionary, I would be buried a long time ago.
Nilikuwa nimeingiwa na pepo
I had a demon with me.
Wa kusikia nilikuwa nikisikia kuna kuonzorera. Yaani kuamka usiku watu wamelala, unaingia manyumba ya watu na manyumba hayana milango.
I used to hear, you wake up at night, people asleep, then you get to people's houses, and there were no doors.
Zamani hizo ilikuwa watu wanalala nje, maana kulikuwa hakuna hatari kama leo.
In the past, people used to sleep outside because it was not risky like it is right now.
Unalala nje mpaka saa 11 ndio wanaotoka wanaingia ndani ya nyumba kwa sababu ya joto.
You sleep outside to 5 in the morning, then you get to your house because of the heat.
Na kulikuwa na watu kuonzorera, maana kule kwetu yani mkuingilia wamama wamelala wako kwa usingizi.
And we had people, you attack women when they are asleep.
Nasikia huyo huyo huyo
Then you hear one being chased away. There he is.
nikawa nasikia na nguvu inanisukuma.
I used to feel the force pushing me.
Sasa kama umeenda kwa madisco hujapata, na umeenda kwa nyimbo gani sasa, na wewe uonzorere sasa.
If you've gone to the disco, you've not got anything. You've gone to whatever song. Why don't you also attack women at night?
Na Yesu akaniita kabla sijaonzorera,
Then Jesus called me before I did that.
ningekatwa mapanga.
I would be beheaded,
Na hiyo nguvu ya laana niliyokuwa nayo mimi ningechinjwa.
and the force I had, very bad. I would be beheaded.
Mungu alijua.
God knew all that.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaniokoa wakati nguvu hizo ziko, nasikia niamuke.
He saved me. At a time the force is very strong with me. I feel like waking up.
Yesu akaniokoa.
Jesus snatched me.
Nikasikia Mariakani kuna mtu anaitwa Elisha.
I heard in Marekani there's somebody called Elisha.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nami nikawa nimechoka na hali hizo.
And I was tired with the world.
Mungu, nikasikia nimechoka na hali hizo za kukesha kwenda madisco na wapi.
God, I felt I'm tired with that state. Staying overnight in disco and clubs.
Kama kuna mtu anaweza kunipumzisha nguvu hizo, ndio nikapata ufahamu kuna mtu Mariakani anaitwa Elisha.
If there's one who can make me rest from this, then I got the know-how there's one in Mariakani called Elisha.
Ndio nikaja hapa nikafundisha sasa.
I came and then I was taught.
Nami nikajaliwa kusema kila kitu.
I was unable to say everything out.
Nguvu hizo nikazizungumza kila kitu.
I spoke everything down.
Nikaambiwa, kijana, nguvu hizi si bure, nguvu hizi si bure.
I was told, young man, this is not in vain, this forces.
Uliishije na wazazi wako?
How did you live with your parents?
Ulilalaje?
How did you sleep there?
Amen.
Amen.
Namwambia mimi nilikuwa nikalala na nyumba ni hiyo moja, baba, mama, ndugu, nini, wa kike na wa kiume, tuko humo ndani.
I tell him I used to sleep, and the house is only one room. My father, mother, brothers and sisters in, right in there in one room.
Mara nyingine najifanya nimelala na niko macho.
At times I pretend I'm sleepy, yet I'm awake.
Sasa basi nikafundishwa, ukishasikiliza mazungumzo ya wazazi, hiyo haijakuwa dhambi bado, umesikiliza amba sikio.
So I was taught down. After listening then, your parents talking, that wasn't sin yet.
Dhambi kwanza umefanya kukusudia, ndio dhambi.
Sin is normally you've determined to do.
Alafu uliwazaje
Then, what did you think further?
moyoni mwako, kuliwaza nini?
In your heart, what did you think further?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Bwana akanijalia kusema kweli, nilivyowaza,
That is it. The Lord enabled me to speak the truth. How I thought,
kilichoingia ndani mwangu.
what got unto me.
Oh, nikaambiwa basi una dhambi ya uzuri.
Okay. I was told you have the sin of beauty.
Dhambi ya uzuri.
Sin of beauty.
Kama wewe mtoto kijana na ulitega sikio na ukasikia kujengwa, sasa anayekujenga ni nani?
If you are a young boy and you paid attention and felt good, now who was making you feel good?
Amen.
Amen.
Huyo ambaye wasikia kujengwa hivyo hivyo, nikafundishwa kindani sana.
One whom you feel good, I was taught in deeper end.
Mtoto kijana umesikiza mazungumzo ya wazazi ya sirini, alafu sikie kujengwa.
Just a young boy. You listen to the conversation of your parents, then you feel good.
Sasa anayekujenga ni nani?
Now, who is making you feel good?
Unayesikia damu kuchangamkia ni nani?
You feel your blood is steaming up.
Nikaambiwa ni mamako.
I was told your mother that way.
Ah, haleluya.
Okay. Hallelujah.
Kaambiwa ni mamako.
I was told it's your mother.
Mamangu.
My mother.
Haya, kama mamako damu zako ulisikia kumchangamkia, ni nani dunia hii utampisha humu dunia?
Now, if your mother, you steamed to your mother, whom will you spare in this world?
Ndio maana humu njiani.
That's why around on the road, now what should I do then?
Sasa nifanyeje? Akanambia amini, ni nguvu za laana hizo.
He told me, believe. These are the forces of a curse.
Ulivuka mpaka, ulivuka mpaka kijana.
You cross the borders. You cross the borders, young man.
Adamu akaambiwa kula miti yote, lakini huwa katikati usile.
Adam was told, eat all trees, but the middle tree don't eat.
Umechangamkia wote, hata hapa
You've cheered up to everybody, even your mother here.
kokote uendako utakuwa mtumwa, wataka utaki.
Wherever you go, you'll be in bondage, whether you like or not.
Hata umeolewa utaona huyu mume hafai huyu.
You're married. The husband won't be good unto you.
Kama msichana umesikiliza mazungumzo ya siri ya wazazi, wasikia kuchangamuka, ni mume gani umemchangamkia?
If you're a girl, you've listened to your parents talking, you feel steaming up, which husband have you cheered?
Huwa ni babako.
Normally it's your father.
Amen.
Amen.
Utaona hata umeolewa, hata mume anakupenda, lakini wasikia hafai.
You are married, the husband loves you, but you feel it's not good for you.
Ndio waweza kuona mtu ameolewa pale, ameenda kule, ameenda mwisho anakufa njiani.
You can see one married this side, married this home, this. Later on he'll die.
Laana inamwandama, maana damu zake zilimuinukia mtu ambaye hafai amuinukie, anaitwa baba.
A curse pursuing her. Because her blood steamed to one which was not right for her, call a father.
Nikafundishwa haya, missionary alifunuliwa.
I was taught this by the founder father was given this revelation.
Baba mwanzishi alifunuliwa haya maneno. Ndio nilipotubu mimi na kusikitika, Mungu nisamehe.
When I repented and be sad, God forgive me.
Ndio nguvu hizo zikaniondokea huko.
Those forces went away from me.
Ninyi mko watumwa leo humu humu wa mikahawani, magesti, hata mna wake warembo wenyewe.
You are slaves today. You are slaves right here. In the guest house restaurants.
Simrudi nyuma mtengeneze haya maneno muwe huru.
Why don't you go back and amend your issues?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumwa wa shetani kwa nini?
You are slave of the devil. Why?
Maana kutoka siku hiyo nikawa mtumwa wa shetani.
Because from that day I was a slave of the devil.
Kutaka nataka niwe huru lakini siwezi.
I want to be at liberty, but I could not be able to work on my own.
You are taken captive by the devil.
Umechukuliwa mateka na shetani.
Ulipowaza hivyo, shetani alikuchukua mateka.
Once you thought that way, the devil took you to captivity.
Wataka hutaki utafanya mabaya.
Whether you like or not, you'll commit wickedness.
Maana ni laana inakuandama mpaka utakapotengeneza neno hili.
Because the devil is, it's until you amend this matter here.
Na Yesu alikuja akamwaga damu kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
And Jesus came to shed the blood for the sake of the forgiveness of sin.
Anasema atakaye na aje.
He says, whosoever let him come.
Ndio kazi iliyomleta Yesu duniani.
That is the work that brought Jesus under the sun here.
Kwa nini ukae na utumwa na Yesu alikuja?
Why should you stay in bondage?
Mimi nikakubali akaniweka huru.
I accepted, he set me to liberty.
Ndio siri hii baba missionary alifunuliwa.
This is a secret given to our founder, father missionary.
Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus came to save men from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And it's the same yesterday, today, and forevermore.
Kubali uwe rafiki yake.
Accept, be his friend.
Utubu yale ambayo ulificha baba, ulificha mke, ulificha nani.
Repent, whatever that. You heed your father, your mother, but to Jesus he says, confess your faults.
Lakini kwa Yesu anasema ungameni dhambi zenu. Lakini wasema mtu kama mimi, mtu kama mimi, wewe ni nani kwa shetani?
But you say, one like me, one like me. Who are you to the devil?
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema mtu kama mimi.
You say, one like me.
Shetani haogopi tai yako.
The devil doesn't fear your tie.
Shetani haogopi degree yako.
The devil doesn't fear your degree.
Shetani haogopi master yako.
The devil doesn't fear your master's level.
Haleluya.
Hallelujah.
Haogopi.
He doesn't fear.
Utakuwa mtumwa wake tu.
You'll be his slave always.
Lakini ukamkubali Bwana Yesu.
But should you accept the Lord Jesus?
Ukamkubali Bwana Yesu.
Should you accept the Lord Jesus?
Ukamkubali Bwana Yesu.
Should you accept the Lord Jesus?
Bwana Yesu yeye ndiye Mwokozi wako.
The Lord Jesus, He is the Savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana tumalize.
Read for us John, we finish up.
Yohana 15:12 mpaka 14.
John 15:12 to 14.
Ndio msiwe humo watumwa wa shetani.
Don't be here slaves of the devil.
Chagueni Yesu kwa rafiki.
Choose Jesus to be a friend.
Anakuamuru nini asubuhi ya leo? Anakuamuru nini?
What is he commanding you this morning?
Utoke kwa dhambi gani?
Get out of which sin?
Utende nini kwake?
You execute what to him?
Kwa nini unampa shetani nafasi ya kutawala wakati Yesu alikuja kuokoa?
Why do you give the devil a chance to rule you? At a time Jesus came to save.
Anasema atakaye na aje.
He says, whosoever wishes, let him come.
Haleluya.
Hallelujah.
Masema vijana hawezi kuokoka.
You say, a young boy can't be saved.
Mimi hapa nilivuta wokovuni at the age of 16 years old.
I was drawn to salvation when I was 16 years old.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafikiri eka. Na niko mpaka kesho niko hapa.
And I'm still living even today.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, mkitenda niwaamurio. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote mliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa.
Basi wacha tu.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth. But I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
He said, this is my commandment. Love one another as I did love you.
Kuna mwenye upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
There's no one with great love like this, one laying down his life for the sake of his friends.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru.
You are my friends when you do what I command you.
Umekuwa rafiki zangu ukitenda ninayowaamuru.
You are my friends. Do what I command you.
Umekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru.
You are my friends if you do what I command you.
Anayekuamuru dharau mwingine ni nani?
Who is commanding you to despise?
Na Yesu hakudharau mtu.
And Jesus never despised anybody.
Anayekuamuru ni Shetani.
Who is commanding you? The devil.
Huyo ndiye bwana wako.
That is your master.
Ndio maana waomba mengi hayaji.
That's why you pray for a lot, doesn't happen.
Amen.
Amen.
Anayekuamuru uone wivu kwa mwingine amefanikiwa ni nani?
Who is commanding you that you are envious when one succeeds?
Shetani ndiye hawatakii wengine mema.
The devil doesn't wish other people good.
Basi bwana wako ni Shetani.
So your master is the devil.
Mbona anakuamuru kuona wivu na dada yule na ndugu yule?
He's making you envious to other people around.
Ni nani anayekuamuru usikie hivyo?
Who is commanding you to feel that way?
Nani anayekuamuru usikie uchungu na mwingine?
Who is commanding you to hate?
Wewe ni mtumwa wa Shetani.
You are slave of the devil.
Amen.
Amen.
Yesu hakudharau mtu.
Jesus never despised anybody.
Alikuwa na amani na watu wote.
He had peace with all people.
Sasa jiangalie wewe.
Now look upon yourself.
Umtumwa wa nani? Wa Bwana Yesu au wa Shetani?
Are you a slave of the devil or of the Lord Jesus?
Hallelujah.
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 Jiangalie mwenyewe.
Look upon yourself.
Mbona niwe wokovuni?
Why should I be in salvation?
Hata namtaja Yesu ni Bwana, lakini nifanyayo si hayo Yesu ananiamuru.
I call Jesus to be the Lord, but what I do is not what Jesus commands me.
Basi kwa kinywa wamtaja kweli Bwana, lakini bwana wako ni Shetani.
So with the mouth you love the Lord, but your master is the devil.
Mbona unafanya ya Shetani?
Why are you committing of the devil?
Manunguniko, machuki, chuki, uongo, kutotii mumeo, kutopenda mkeo, dharau, fitina, uchungu.
Murmuring, hatred, lies, not being submissive to your husband, not loving your wife, despise, discord, bitterness.
Basi wamtaja kweli ni Bwana, lakini hapa mdomoni, lakini ndani bwana wako ni Shetani.
So, you truly love the Lord with the mouth, with your mouth only. But in you, your master is the devil.
Hata ukajiona uko salama, yeye ndiye huua mwili, lakini roho hana uwezo naye.
However you feel yourself, he's the one killing the body. But he doesn't have the power upon the soul.
Muogope yeye awezaye kuua mwili na roho pia.
Fear him who can kill the body and the soul too.
Ni Mungu mkuu katika Kristo Bwana wetu.
God, the mighty God, in Christ our Lord.
Mfanye yeye kuwa rafiki.
Make him to be a friend.
Rafiki Bwana Yesu atakuokoa leo na kesho na kuendelea.
The friend, the Lord Jesus. He'll save you today, forever and eternally.
Wewe rafiki yako ni nani?
Who is your friend?
Mimi nilichagua Yesu kuwa rafiki yangu tangu 1976.
I chose Jesus to be my friend from back in 1976.
Kile ilikuwa ni miaka zaidi ya 16. Mimi
I was around 16 years of age that time.
nilikuwa nimechelewa kusoma.
I was late to school.
Tulisoma walimu
We school fighting teachers at the same time.
zamani hizo kulikuwa kuna parade.
In the past, we used to have the parade.
Tumekuwa majibaba, hata wengine wana watoto.
We are grown-up boys, some had children.
Alafu nasimama mstari, sijui standard 1 hapa, standard 2, alafu tunaangaliwa cleanliness.
Then you queue. I don't standard 1 here, standard 2 this side. Then they come and check on hygiene.
Kulikuwa na mwingine anaitwa sijui Mr. Nane.
We had one teacher.
So yuko very strict. Umevaa shati yako alafu anafungua vifunguo.
You have your shirt, then he comes and unbutton.
Alafu anasugua hivi.
Then he comes and rub on your chest.
Yaani uchafu wa kufanya kutafutwa.
He's forcing all the dirt to come out. He comes and rubs on neck, then some black stuff, then says you've not washed yourself.
Anasugua hivi. Ukitoka utu weusi anasema wewe hujaoga. Mimi mwenyewe nimeenda mtoni nimeoga.
I went to the river myself.
Sasa unafanya kuutafuta huo uchafu.
So you're forcing the dirt to come out.
Nasema wewe kaa kando, wewe chafu.
Then he says, stay aside, you're dirty.
Nakuuliza mimi chafu? Hakutafanyika parade hapo.
No assembly anymore.
Hapo kulikuwa kunaanguka zogo.
No assembly anymore. Now we could get to fight.
Rudia tena.
I repeat what I've said.
Nasema wewe chafu.
I'm saying you're dirty.
Hakuna parade. Basi mwache, mwache.
No more assembly. Leave him, leave him.
Walimu waliondolewa wote.
All the teachers flee away.
Pingilikani Primary School waliondolewa wote mwaka hiyo ya
Pingilikani Primary School, they were all moved out.
wakaja wakuzaliwa huko watupu.
Then those who were born in that village were brought to that school.
Kilifi County
Kilifi County,
iliondoa walimu wote.
all the teachers were moved out.
Iliposikia Pingilikani yapiga walimu
Pingilikani students used to fight the teachers.
wote waliondolewa wakalepa mashule mengine.
All of them were taken to other schools.
Tangu headmaster wa kuzaliwa huko, haya deputy wa kuzaliwa huko, na walimu wote ni wa kuzaliwa huko.
From the headmaster born from there, the deputy from the same village, and all teachers from the same village Will they teach?
Kwani watafundisha? Na wanaamuka kwanza wanaenda kwa mnazi kwanza.
And they go to liquor first in the morning.
Wanaamuka kwanza waende minazini kwanza.
They first go to liquor centers.
Wanakuja saa 3 saa 4 ndio wanasema good morning, huku macho wanaangalia.
They come at 9, 10 there. Then they say good morning. Very red eyes and drunk.
Haleluya. Maana wako kwao.
Hallelujah. Because they are in their village.
Hizo nyumba za walimu zilianguka zote, maana zilikuwa hazilalwi tena, wakapelekwa Shariani wapi wapi huko Pingilikani, born teachers watupu.
The teachers' quarters were broken down. All of them were broken down. They were taken to other schools. Pingilikani, all teachers born in the same village.
Wanarauka kwanza kulimia kwekwe ndio waje klasini.
They first go to the farm, then they come to class.
Mimi nilipita tu kwa bidii ya Mungu mwenyewe wa manzi,
I just passed because of God's grace.
maana nilikuwa nimeokoka miracle.
Because I was saved in miracle.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi ndiye alinijalia.
God of the founder enabled me truly.
Tukapita mtihani kwa rehema za Mungu.
I passed the exam by the grace.
Na siku hizo kulikuwa kuna mobile library inajaza vitabu.
And that time, we had mobile libraries.
Wanafunzi waliondoka wote, wazazi wakaondoa walimu wao.
All the pupils,
Walipoona walimu wote ni wa kuzaliwa huko,
when all the teachers were from the same village,
wakaondoa walimu wao wakawapeleka Shariani wapi wapi.
they took their children to Shariani school and other schools.
Tukabaki watoto 7 tu.
Then we only remained 7 students.
Mimi nikasema siondoke hapa.
I said, I'm not leaving this school.
Madamu vitabu viko vya kusoma, mwalimu aje asije, mradi akija ananipatia syllabus ndio hii, someni hapa basi.
So long as the books are here to read, whether the teacher will come or not, so long as he'll give me the syllabus, read this area and this area.
Wale wachache tuliobaki tulipita mitihani mpaka wengine wakarudi hapo kwa shule hiyo.
For us who remain, the few of us, we passed the examination till others came back to the same school.
Hiyo 1977 ilivunja rekodi hiyo shule.
1977, I broke the record, Pingilikani.
Rekodi
The
ambayo ilikuwa haijavunjwa tangu shule ianze kufanya mitihani.
record that had not been set from the beginning of.
Haleluya!
Hallelujah.
Rekodi kubwa sana.
Very great record.
Tangu mitihani ianze ilikuwa haijaanza kufanya.
From the beginning of the exams, no record had been set that through God of our founder father missionary here, he helped me not despising teachers, whether they come or not,
Kwa Mungu huyu wa baba missionary akanisaidia kutodharau walimu, hawaji waje, kwa sababu nilikuwa nimefundishwa kuheshimu wazazi.
because I was taught to honor parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikawa najifunza kuwa rafiki wa Bwana Yesu.
I was learning to be a friend to Jesus.
Laana ikawa inasukutika polepole, inaondoka polepole.
The curse was fading away bit by bit that way.
Ikifunga shule niko hapa, nikifungua nimeenda shuleni.
Closing school, I come to Mariakani here. Opening schools, I go back to school.
Ilipofika mtihani hiyo mwaka wa 77, nafanya mitihani huku ndevu zinatoka.
When I got to exams, 1977, I sat for the exam, the beards were growing that time.
Haleluya!
Hallelujah.
Ilikuwa ukipita mtihani ni upate marks 36.
All the marks were 36 points, all the marks that you've passed excellently.
36 points ndio umepita kabisa. Mimi nikapata 32.
I got 32.
Ilikuwa hiyo shule haijapitisha mwanafunzi hata mmoja.
That school had never scored such a marks.
Shule hiyo ilikuwa haijapitisha mwanafunzi namna hiyo.
That school had never made one pass.
Wamepita kweli, lakini ilikuwa wa kwanza shule hii.
They used to pass, but I was the first person that time.
Wakasema utaenda Alliance, sijui wapi.
They said, you'll go to Alliance. I don't know other schools.
Mimi nilikataa kwenda Alliance.
I refused to go to Alliance.
Alliance huko Nairobi kuna miracle huko.
Alliance in Nairobi, do we have miracle churches there?
Nikauliza, Nairobi ilikuwa kanisa bado, sijui kama
I asked, that time we never had branches in Nairobi.
nataka mahali kanisa iko ya miracle.
I want where Miracle Church is.
Nikaambiwa Kilifi iko kanisa ya miracle.
I was told in Kilifi you have Miracle Branch or Mtondia.
Hapo Mtondia hapo. Kuna shule ya sekondari huko
Is there a secondary school? Yes, we have one.
Kilifi Township Secondary School.
Kilifi Township Secondary School.
Wakati huo ilikuwa inaitwa Muyeye.
That time it was called Muyeye.
Nikachagua hiyo Muyeye.
I chose Muyeye Secondary School.
Nikaambiwa kuna headmaster hapo ni mlevi namba 1.
I was told there's a headmaster there. So drunkard.
Namwambia nikienda mimi ataondolewa kwa jina la Yesu.
I say when I go there, he'll be moved out of the school.
Kutakuja yule awezaye kufundisha.
One who knows to teach will be brought there.
Sijui alikuwa anaitwa Mr. Mbaga.
I don't know whether it was called who and who.
Na first choice yangu ikawa Muyeye Secondary.
And my first choice was Muyeye Secondary School.
Na ikaja hiyo kweli.
And it truly came that way.
Nataka mahali kanisa iko.
I want where the church is close.
Ninyi hampendi Mungu.
Don't you love God?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Bas, nilipoenda mimi hata sikumkuta.
That is it. When I went to Muyeye, I didn't even find that teacher.
Kuingia mimi tumejoin 78
Once we joined 1978,
na naambiwa aliondoka juzi.
I was told then he left the other day.
Kumekuja Mr. Odino.
Mr. Odindo came after. Okay?
Kulikuwa na mwingine, ni Odino, kulikuwa na headmaster mwingine
We had one headmaster
alikuwa anaitwa Mr. Mwachili.
called Mwachil,
Mudigo.
a Digo person.
Hata ngumi atakutwanga kama usikii masomo.
He could even punch you if you're joking around. Don't joke around.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema ndio.
I said, thank you.
Amen.
Amen.
Mungu wa baba missionary.
God of a founder father.
Nikaamini ataondoka huyo asiyefundisha huyo.
I believe he'll go away.
Na kweli sikumkuta.
And truly, I never found him.
Mungu anataka awape haja za mioyo yenu, lakini mmekuwa wadui wa Kristo.
God wants to give you heart desires, but you're an enemies to Christ.
Mwambie Bwana Yesu, leo imetosha mimi kuwa adui wako Kristo Yesu.
Tell the Lord Jesus today, it's enough being your enemy, Jesus.
Nijalie moyoni mwangu kukuogopa wewe, roho ikuogopayo wewe, niwe rafiki, moyo wangu uamrike kutenda mapenzi yako.
Enable me in my heart to fear you, a spirit fearing you. I be a friend. My heart be commandable to do your will.
Haleluya!
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Chagua leo kuwa rafiki wa Bwana Yesu kwa kuamrika kufanya kuagizayo.
Choose today to be a friend of the Lord Jesus. Commandable to do what is commanding you.
Ni nani anayekuagiza uishi na uchungu na mumeo?
Who is commanding you to live with bitterness with your husband?
Ni nani akuagizaye udharau mwingine?
Who is commanding you to despise someone else?
Ni nani akuagizaye uwazie ndugu yako mabaya?
Who is commanding you to think ill upon your brother?
Ni shetani anayekuagiza hivyo.
That is the devil commanding you that way.
Umechagua shetani ndiye anayekuongoza.
You've chosen the devil. He's the one leading you forward.
Tena shida ikija unamuomba Mungu.
When problems come, you pray to God.
Ndio mtaona tunaombeana mema mengi hayaji.
That's why we'll pray for a lot, nothing happens.
Maana tumuomba Yesu wakati ninyi ni maadui wa Kristo Yesu.
Because we pray to Jesus, but again, you're still enemies to Jesus.
Mfanyayo ni kinyume na Bwana Yesu.
What you do is opposite of that.
Ndio maana tutamuomba afanye kazi.
That's why we pray, he's not working.
Chagueni leo.
Choose today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa marafiki wa Bwana Yesu.
To be friends of the Lord Jesus.
Kwa kuumbika roho ya amrikayo kufanya mapenzi ya Mungu, kutii, kuamrika.
Having the spirit that's commandable to do the will of God. Obeying and be commandable.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupeni.
Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Ikeneta mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Ya sauti ikineta mwanangu, nitakwenda bila kuchelewa.
Naona maajabu Bwana akimulika.
Maajabu
Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
yo sauti ya Yesu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Naona maajabu Bwana akimulika. Unimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Naona
Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Unasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana.
Angalia, hata tunapiga walimu,
We used to fight teachers.
ilikuwa ni laana inatuongoza hivyo, si kwamba ni jambo la kufurahisha,
It was a curse leading us that way. It wasn't that good matter.
lakini Kristo Yesu Bwana wetu
But Jesus Christ our Lord,
nguvu hizo akaziondoa.
He took away those forces.
Hata wewe kama una nguvu gani, yaweza kuwa mwana shule uongozeki na ulienda shuleni kufundishwa, walimu wao na wachukia na ujeuri, na kilichokupeleka hapo ni masomo, maana tangu kwenu mwana mjeuri.
You do whatever force you have. Maybe you're a student, don't listen to your teachers, and you went to school to be taught. You heard the teachers and very rude to them. What took there is your studies, because from your home you are still rude.
Lakini Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
But Jesus came to save men from their sins.
Unapoishi na vita namna hiyo, wewe umekuwa adui wa Kristo Yesu.
Whenever you're fighting that way, you become an Enemy of Jesus Christ.
Chagua mchana wa leo kuwa rafiki wa Bwana Yesu
Choose this afternoon to be a friend of the Lord Jesus.
kwa kuamrika anavyokuagiza.
Being commanded what is commanding you.
Mwogope yeye,
Fear him.
anataka ajidhihirishe maishani mwako.
He wants to prove himself in your life.
Anataka ajidhihirishe maishani mwako.
He wants to manifest himself in your life.
Atukuzwe katika maisha yetu.
Him to be glorified in our lives.
Atie utukufu katika maisha yetu.
And put his glory in our lives.
Mungu anatukuzwa katika maisha ya wanadamu.
God is glorified in men.
Lakini nani anayechagua kuwa rafiki wa mwanawe Yesu?
But who chooses him to be a friend?
Ndio Yesu anasema,
That's why Jesus says,
amri mpya nawaachia, mpendane.
a new commandment I give unto you, love one another.
Kuna mwenye upendo mwingi wa namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
There's no great love like this. One laying down his life because of his friends.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu ukitenda nayo waamuru.
You are my friends when you command what I do. What?
Anayekuamuru uchukie ndugu yako ni nani?
Who is commanding you to hate your brother?
Hata umewazie mabaya asiishi duniani.
You think ill upon him not to live in this world.
Si ni shetani anakuongoza hivyo?
The devil is leading you that way.
Wewe wataka uishi lakini mwingine hutaki aishi.
You want to live, but you don't want someone else to live.
Wataka wewe uishi lakini mwingine hutaki kuishi.
You want to live yourself, but someone else you don't want him to live.
Umekuwa adui wa Mungu.
So you're an enemy to God.
Bwana wako ni shetani.
Your master is the devil.
Mbona umechagua shetani atawale maisha yako?
Why have you chosen the devil to ruin your life?
Ndio nimewaambia mwaka huu ni mwaka wa kukimbilia Mungu.
That's what I've told you this year. This is a year to refuge to God.
Imetosha kuishi na uadui.
It's enough being an enemy.
Imetosha kuishi na vita na mkeo.
It's enough fighting your wife.
Imetosha kuishi na vita na mumeo.
It's enough fighting your husband.
Imetosha kuishi mtu wa uchungu na dharau.
It's enough living bitter and despised.
Imetosha kukaa mtu mgumu asiyetumikia Mungu.
It's enough staying mean and stiff.
Tangu useme vyaenda wapi, umepata nini?
From the time you question, where does it go? What have you got back?
Leo tunapepewa na baridi nzuri.
Today we have cool breeze here.
Aliyetoa fani hizi zote alikubali kuwa rafiki wa Kristo Yesu.
Whoever gave these funds accepted to be a friend.
Mungu atamtimizia haja za moyo wake.
God will fulfill her heart desires.
Je, wewe waamrika nini wewe?
What are you commandable to do?
Hatuwezi wenyewe.
We can't on our own.
Kristo Yesu ndiye atuwezeshaye.
Christ Jesus enables us.
Ni wewe utake useme, Mungu katika Kristo Bwana wetu, nimekuwa adui imetosha.
It's upon you to want and say, God, in Christ our Lord, I've been an enemy, it's enough.
Nimekuwa adui imetosha.
I've been an enemy, it's enough.
Nimekuwa adui yako Kristo imetosha.
I have been an enemy of yours, it's enough.
Niwezeshe, unijalie hofu ya Mungu, uniumbie moyo wa amrikao kutenda mapenzi yako.
Enable me. Enable me the fear of God. Create in me a heart that is commandable to do your will.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, ndugu yule dada yule ulimuita, ujidhihirishe kwake ili utukufu wako uonekane, maana wajitukuza katika maisha ya wanadamu kwa kuwapa uzima na amani. Waona leo hofu imeingia ndani ya wengi, hawaoni usalama kwa maombi peke yake, kwa sababu wamekuwa maadui zako. Watendayo wawazayo hayatoki kwako Bwana. Wanashinda katika chuki, katika dharau, katika manunguniko, katika kutotii waume zao na kutopenda wake zao. Tena shida zikija wanakuomba wewe. Ndio maana husikii, maana wewe husikii mwenye dhambi. Sikio lako linakuwa zito kwa mwenye dhambi, mkono wako unakuwa mfupi kwa wenye dhambi. Samehe watu wako Bwana, imetosha kuishi maadui kwako. Umjalie kila mmoja, umsamehe, maana hakuwa rafiki tangu kwa wazazi wake, hakutii tangu kwa wazazi wake, hakuamrika tangu kwa baba na mama. Ni wana waliishi maadui tangu kwa baba na mama, kutokuamrika, kutotumika kwa upendo. Tusamehe kila mmoja Bwana anayekujia, aliye hapa, aliye nje. Angalia, ameandikwa kazi, amekuwa mfidhuli kwa tajiri, na yeye hana kampuni iliyo yake. Anajivunia mamasters alizonazo, na yeye hana kampuni iliyo yake. Aliye na kampuni hata elimu hizo anazo, lakini ana rehema za Mungu, lakini kutii na kunyenyekea hana. Kesho amefutwa, ananung'unika, kuna upendeleo, maana ana nguvu za laana. Hakuheshimu tangu kwa baba na mama, au mzazi mlezi, awe ni shangazi, awe ni mama mdogo, awe ni ndugu mkubwa. Ponya watu wako wanapokujia Baba wa mbinguni, uwaondolee laana hiyo ya kutoamrika tangu kwa wazazi wao. Wazazi walezi, ni mama wa kambo, ni mjomba ndiye alikulea, huyo ni mzazi wako. Kama uliishi uamriki kwa yeye, uliishi na chuki. Ndio maana kwa kanisani mzazi wa rohoni unamwazia mabaya, wakufundisha unawazia mabaya, ndugu wakupendea unawazia mabaya. Mwambie Bwana, imetosha, naomba uwe rafiki yangu Bwana, uniumbie roho ya amrikayo kutoka leo kutenda mapenzi yako, uniponye nguvu za laana zinazonifanya nisiamrike kwa mapenzi yako. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi katika Kristo Bwana wetu. Ulituvuta Bwana, katuweka mikononi mwa Bwana Yesu mwanao wa pekee. Lengo ujidhihirishe maishani mwetu. Lakini angalia watu wako Baba, kwa sababu ya laana wanaamurika kufanya ya shetani. Hivyo wamejiwekea akiba kwa yule mwovu shetani. Samehe watu wako wanavyokujia mchana wa leo Baba, ukawaponye Baba wa mbinguni, ukawaponye Baba wa mbinguni. Kuishi maadui, kuishi maadui kwako Bwana Yesu, wakati wewe ulikuja ili wawe marafiki kwa kuamrika kutenda unavyowaagiza. Ni asante Baba wangu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Tukuzwe mchungaji mwema, ni asante. Tukuzwe Baba wa mbinguni, ni asante. Jina lako Baba litukuzwe, Mungu wa mwanzilishi. Katuokoe. Ponya kila roho inayokujia mchana wa leo. Mbona aishi wokovuni na nguvu za laana, wakati wewe Bwana ulimwaga damu kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Uwasamehe Bwana, uwaponye, waamrike kufanya mapenzi yako, waamrike kutenda mapenzi yako. Ni asante Mungu wetu, nakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Utukuzwe Mungu wetu, na asante. Asante Baba, asante Bwana, tunakushukuru. Naamini hatuwezi wenyewe Baba, tuwezeshaye ni wewe Bwana Yesu. Uwezo wa kutuokoa kutoka kwako Baba, uwezo wa kutuokoa kutoka kwako Bwana Yesu. Ni asante, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Awezaye kututakasa ni wewe Bwana, mwenye uwezo wa kututakasa ni wewe Bwana, mwenye uwezo wa kututakasa ni wewe Bwana. Ni asante, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Awezaye kutulinda tusijikwae ni wewe Bwana. Ni asante, tunakushukuru. Kusamehe na kuponya na kutujalia uwezo wa kuamrika kufanya mapenzi yako. Kuwa marafiki zako Baba, ni asante. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante Baba wa mbinguni, nakushukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi unapojaliwa kupokea,
Whenever you're able to receive, you don't see yourself.
wewe ujioni tu, lakini unapojaliwa kusema ndio,
But whenever you're able to say yes,
ndivyo nilivyo Bwana, mniokoe.
that way you mean Lord save me.
Wewe huoni, lakini kuna kitu kinaumbika ndani mwako, kitu kinaumbika ndani mwako.
You don't see, but something is developing in it. Something is developing.
Maana anasema Bwana wetu, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
Because our Lord says, all who received him gave he power to be made the children.
Unapojaliwa kupokea kusema ndio,
Whenever you're able to receive and say yes, it's true.
ni kweli, basi uwezo unakuja kukufanya kuwa mwana, kufanya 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 kuwa mwana,
That is it. The power comes to make you be a child. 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 Make you be a child.
kufanya kuwa mwana. Haleluya!
Hallelujah.
Na hata kama uko chini mbali namna gani,
However down and lowly you are,
Ujaliwa kuwa rafiki wake Bwana Yesu,
When enabled to be a friend of the Lord Jesus, be commandable, whether with the little you have, obeying God, He'll bring you up.
kuamrika hata ni kwa uchache, kutii Mungu atakuleta juu, atakuleta juu.
Bring you up.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. That is it.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service today.
Wingu liko hapa juu, wingu hapa.
The cloud is right here.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Ninakushukuru Mungu wa missionary na mamwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninatukuza jina lako Baba kwa sababu umeona ni vyema siku ya leo. Umetuona Baba, tuko mbali nawe kwa sababu ya roho ya uchungu. Chuki imejaa maishani mwetu, haituruhusu kutenda mapenzi yako ewe Mungu. Nina uhakika yule ambaye amekubali mchana wa leo, Mungu umemponya hiyo chuki, umemponya huo uchungu, ili Baba tukaweze Baba kukupendeza, tuwe rafiki wako wewe Yesu, maana tumekuwa adui yako siku nyingi kwa sababu ya kutenda maovu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uwezo, ninakushukuru kwa sababu wewe ndiwe tuwezeshaye kutenda mema. Sisi wenyewe hatuwezi, wewe ndio tuwezeshaye. Ninaamini Mungu wa missionary unaenda kutuwezesha siku ya leo kule kutenda haki. Masimu na kubala tukaweze kukupendeza, maana tumekosekewa na mengi maishani mwetu kwa sababu ya roho chungu. Hatuna amani na majirani, hatuna amani majumbani mwetu. Masimu na kubala tumekuwa adui yako Yesu kwa sababu ya roho hiyo mbaya ya uchungu. Naamini yule ambaye amekubali, Mungu umemponya hiyo roho ya uchungu na umemwajalia kila mmoja roho itendayo haki, roho itendayo mapenzi yako, ili Mungu tukaweze kukupendeza. Baba, wakati una saini, naomba kwa ajili ya nyumba ya baba yetu ya imani, missionary mzee Elisha na mama mwanzilishi. Baba, nyumba hiyo naweka mikononi mwako e Baba. Nenda ukaifinike Baba na utukufu wako, mkubwa na mdogo aliye pale. Baba, wape maisha marefu, uzima, afya tele. Nyumba ya mtumishi wako Ismael Mwadzombo_Rimba, Mungu usimsahau Baba, mfinike Baba na utukufu wako, maana umemweka katikati yetu aweze kutuongoza katika njia hii ya kuja kwako e Baba. Nakushukuru Mungu wa missionary, nikisema ni asante, natukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwema na hutatuacha, utatutia nguvu siku baada ya siku. Baba ni asante, natukuza jina lako. Tazama ibada hii tumeanza mikononi mwako, tuiregesha mikononi mwako. Baba, katufumue kwa amani, uturegeshe majumbani mwetu kwa amani. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante, asante.
Amen. Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Oh, sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Oh, sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Zote. Oh, sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Oh, mwanzilishi. Oh, sifa hizi zote tunakupa wewe, Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe.
Sifa hizi zote tunakupa wewe,